Bwana, karibu sana katika hii sehemu ya 8, na mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri japo sio ile kamili gado, kwa kuna ule uhondo utaukosa ule wenyewe wa Ankojay Simulizi, lile vibe lenyewe utalikosa kwa sababu bado sijapona ile kikamilifu, lakini kwa sababu nimepata unafuu basi si mbaya nikasimulia hii sehemu ya 8. Nitasimulia mpaka nitakapoweza, nikiona mambo yananizidia basi nitaishia hapo ambapo nitakapoweza kuishia. Lakini karibu katika hii sehemu ya 8 tupate kujua hasa nini kilichoweza kuendelea juu ya kijana Ethan ambaye anataka kurudishiwa kumbukumbu zake za nyuma za utotoni. Itakuwaje? Na tukumbuke Ethan yuko Tanzania na mwanadada Camila. Karibu sana tupate kujua kile kilichoendelea katika hii sehemu ya 8. Mimi naitwa Uncle J. Wakati nazungumza na Dani, Jojo akatufuata hapa tulipokuwa tumesimama, huku akiwa na sura ya tabasamu. Ethan, huna kumbukumbu yote ya wazazi wako? Ndio. Unahitaji kufahamu ni kitu gani kilichowapata? Ndio. Jojo akanisogelea kunishika kichwani mwangu. Nilihisi ubaridi mkali ambao taratibu katika ufahamu wangu wa akili nilianza kuona ngurumo za radi huku mvua nyingi ikinyesha. Kumbukumbu zangu zilizidi kusonga mbele na kumwona mzee mmoja akiwa amezungukwa na kundi kubwa la vijana, huku akimshambulia kwa kumpiga kwa magongo pamoja na mateke, huku wakihitaji afariki dunia. Nikamwona mamangu akiwa amejificha kwenye migomba pamoja nami huku nikiwa ninalia. Radi iliyopiga yenye mwanga mkubwa ikanifanya niweze kumwona mwanaume mmoja ambaye baada ya kuiona sura yake nilijikuta nikishtuka sana. Dani akaniuliza, vipi? Dani aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Nilishindwa kulijibu swali lake kwa sababu mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda kasi huku jasho likinimwagika usoni mwangu. Jamani, kwani kuna nini kinachoendelea hapa? Camila alizungumza, na hii ni mara baada ya kufika hapa tulipokuwa tumesimama. Niliwatizama watu wote hawa na kisha nikaondoka na kuanza kuelekea kwenye gari tulipokuwa tumeliacha. Ethan. Ethan. Camila aliniita, lakini sikuweza kabisa kumuitikia zaidi ya kuzidi kusonga mbele. Nilijaribu kufungua mlango wa gari ila haukufunguka. Ethan, mume wangu, kuna kitu gani kinachoendelea? Camila alizungumza huku akinishika mkono, nikasema nimemwona. Umemwona? Nani umemwona? Umemwona nani? Nimemwona mtu aliyeniulia babangu pamoja na mamangu. Hapo Camila macho alimtoka kwa maana ya kwamba hakuamini kama naweza nikakumbuka vitu hivi kwa muda huu. Ni nani? Simfahamu jina lake, ila nimekumbuka sura yake. Oh, jamani, mpenzi wangu, hebu tulia basi kwanza kidogo. Camila alizungumza huku akinikumbatia mwilini mwangu. Dani pamoja na Jojo wakanifuata sehemu hii tulipokuwa tumesimama. Ethan, hebu niambie, umeona nini? Jojo aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema nimemwona mtu aliyeniulia babangu pamoja na mamangu. Una uhakika? 100%. Jamani, hebu twendeni ndani jamani. Dani alishauri na kutufanya mimi na Jojo kumtazama. Dani alianza kuongoza kuelekea ndani na sisi tukaanza kumfuata kwa nyuma. Tukaelekea eneo lenye kiwanja kikubwa cha mpira. Tukakuta timu ya vijana chini ya miaka 18 walikuwa wakifanya mazoezi katika ile eneo. Baadhi ya watu waliokuwa wanajumuika katika eneo hili. Pia tulikuta na baadhi ya watu waliokuwa wamejumuika katika kutazama timu hii. Tulikaa katika moja ya sehemu ambayo tunaweza tukaona mazoezi yao vizuri sana. Ethan. Naam. Mtu huyo amefananaje? Hapo nilimtazama Jojo huku nikijaribu kuvuta kumbukumbu yake. Kitu kilichonishangaza, sikuweza kuipata kumbukumbu yake tena. Mbona sasa sikumbuki tena? Hukumbuki?
Ndio, sikumbuki chochote. Hebu ngoja kwanza. Jojo alizungumza huku akinishika kichwani mwangu. Nikaanza kuona jinsi mwanaume huyo alivyotoa amri ya sisi kukimbizwa pamoja na mamangu. Mamangu alijitahidi kukimbia kwa kuchechemea huku akiwa ananiongelesha kwa lugha ya Kichaga ya kwamba tukimbie. Kutokana na utoto wangu, nikakimbia mpaka kwenye migomba mingi, ila nilishindwa kabisa kuendelea kukimbia. Nikarudi sehemu alipokuwa mamangu, nikakuta pale akitaka kubakwa na vijana waliokuwa wakitukimbiza. Vijana wawili wakaninyanyua juu juu, wakanipeleka mpaka kwenye korongo. Kitendo cha kujigonga kichwa changu kwenye jabali, nikakurupuka tena huku nikiwa nimeshika kichwa changu upande ambao nilikuwa nimejibamiza kwenye korongo. Jojo akaniuliza, vipi? Umeona nini? Hapo kwanza nilishusha pumzi taratibu huku nikimtazama Jojo usoni mwake. Nimeona jinsi mama alivyokuwa akibakwa na mimi nikapigwa na kusukumiwa kwenye korongo. Hujamuona tena huyo mtu? Hapana. Ukimwona kwa picha, je, utaweza kumkumbuka? Nahisi naweza nikamkumbuka, ila kumuelezea kwamba yuko vipi siwezi kwa kweli. Okay. Chukua muda wa kutosha. Ukimkumbuka basi utaweza kunifahamisha, sawa? Sawa. Hapo Kamila akanisogelea karibu yangu. Alinishika mkono wangu na kisha akakiegemesha kichwa chake karibu yangu kabisa. Unajisikiaje mume wangu? Sasa nimejitambua kwamba mimi ni nani. Kivipi? Jina langu sio Ethan, mpenzi wangu. Yeah. Jina langu sio Ethan. Jina hilo nimepewa, ila sio lile nililopewa na wazazi wangu. Hapo Kamila akabaki akiwa na mshangao mkubwa mno, huku akiwa anatazama usoni mwangu. Kwa hiyo wewe jina lako halisi ni lipi? Naitwa Lole. Hilo ndo jina langu katika kabila langu la Kichaga. Kwa hiyo Wachaga ni watu wa wapi? Moshi. Hapo Kamila alikaa kimya huku akinitazama usoni mwangu, akionekana kutafakari haya mambo nilomweleza. Lole, basi sitakuita tena Ethan. Sawa mpenzi wangu? Nashukuru mke wangu. Na hapo nikakumbatiana taratibu na Kamila. Tukaendelea pale kutazama mazoezi ya wachezaji hawa. Japo walikuwa na kocha, ila ilikuwa imejaa udhaifu mkubwa mno. Mke wangu, natamani nikawaelekeze kidogo. Mazoezi? Yeah. Mume wangu, wasije wakahitaji kukuchukua. Kumbuka mambo yaliyotokea Ujerumani. Nawaelekeza kidogo kidogo tu. Sawa. Nikamwacha Kamila, nikaanza pale kushuka ngazi na kuelekea uwanjani. Walinzi wanaolinda wachezaji hawa wakanizuia mimi kuingia. Nikasema samanini jamani, kuna machache nahitaji kuzungumza na kocha. Tafadhalini ninaomba mnisaidie kuweza, yani katika hilo tu mnisaidie katika hilo. Mlinzi mmoja alinikazia macho mno na kisha baada ya muda kidogo akatabasamu. Kama sijakosea wewe ni Ethan Klopp wewe. Ndio, yeah, ndo mimi. Pita pita basi pita, hamna shida. Mlinzi huyo alizungumza kwa furaha kubwa mno na kuwafanya wenzake nao pia wajawe na furaha, kwa maana hapo awali hawakuweza kabisa kunifahamu. Nikafika katika sehemu walipokuwa wamesimama makocha wawili, mmoja akiwa ni kocha wa kizungu. Nikasalimiana nao pale kwa heshima sana. Kwa bahati nzuri waliweza kunifahamu kwa haraka mno kwamba oh, Ethan upo Tanzania. Kocha huyo wa kizungu alizungumza huku akiwa amejaa na mshangao mno. Nikasema ndio, nina siku ya pili sasa, japo nimekuja Tanzania kwa siri sana. Ah, karibu sana bwana. Yaani nilikuwa natamani sana kukuita kwenye kikosi changu, ila sikuweza kufahamu ni wapi nitakupata. Kocha, nimekuja kwenye mapumziko mafupi ila nitaondoka. Oh. Sasa unataka kuniambia kwamba Hutokuwepo kwenye fainali zinazoendelea Ujerumani? Ya, sitokuwepo kwenye kikosi. Naamini kama nafuatilia au mnawafuatiliaji wa mambo utaweza kugundua ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye wiki za hivi karibuni. Ya, nafuatilia. Basi ndo maana niko hapa. Kuna mambo kadhaa ambayo naomba niweze kuelekeza kwenye timu yako. Nimekaa juu kule nikaona mapungufu mengi tu. Sijui unaweza kunipatia nafasi japo kidogo kwa dakika hata 15 nikawafundisha hao vijana wako. Kwa nini usinge kucheza ndani lakini Ethan? Hapana kocha. Labda kwa siku nyingine. Ila leo nahitaji kutoa tu maelekezo madogo madogo ili timu iweze kuwa vizuri zaidi. Sawa. Darasa ni la kwako bwana, kuwa huru bwana Ethan. Kocha alipiga pale filimbi na wachezaji wote wakakusanyika sehemu tulipokuwa tumesimama sisi. Nikasalimiana pale na wachezaji hawa ambao nao wakaonekana kufurahia sana mimi ujio wangu. Nikasema jamani, mimi ni Mtanzania kama ninyi. Tena mimi ni Mchaga. Hivyo naomba msiwe na ile hali ya kuhisi labda kwamba mimi ni mtu maarufu au nimetoka Ujerumani mkajihisi kwamba unyonge kwenye mioyo yenu. Mimi sifahamu mambo mengi sana kwenye mpira, ila kwa yale machache nilionayo nimeona ni vyema tukabadilishana. Yote katika yote ni kuweza tukujenga timu yetu, si ndio? Ndio. Wakaitikia pale wachezaji hawa. Basi nilianza kuwapa mbinu pale. Washambuliaji nikaanza nao. Pale wanapokuwa uwanjani nikawapa mbinu. Nikagawa timu hii mara mbili na kisha nikasimama kama referee. Basi walianza pale kucheza mpira kama vile nilivyokuwa nawaelekeza. Uweza amini msikilizaji, ndani ya dakika 10 mpaka 30 walicheza kwa kiwango cha hali ya juu mpaka watu hawa waliokuwa wamekuja kushuhudia mazoezi haya walianza kushangilia ni kana kwamba walikuwa wanatazama mechi ya wapinzani. Kutokana na kwamba tayari imeshakuwa majira ya jioni, nilipiga pale kipenga cha kumaliza mpira na kila mchezaji akanifuata kwa kunipa pongezi kwa maelezo mazuri ambayo nilikuwa nimewapatia. Mchezaji mmoja akasema kwamba kwa nini usibaki na sisi ukawa mchezaji? Mchezaji mmoja alizungumza huku tukiwa tunatembea kutoka uwanjani hapa. Nikasema hapana rafiki yangu, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Wakati wangu mimi wa kucheza hapa Tanzania ukifika basi nitacheza tu. Sawa tu, ila hakika wewe ni kocha bora sana kwa kweli. Yaani huyu mzungu hapa anakula tu pesa za serikali, anafundisha kawaida mno. Nikasema ngoja niwaambie kitu kimoja. Kitu gani tena? Nikasema siri ya kuwa timu bora sio kocha. Nyinyi wachezaji mnatakiwa kuwa yani mnatakiwa kuwa upande, sijui nisemaje. Yaani jukumu zima ni nyinyi wachezaji. Kwamba nyinyi ndio mnatakiwa kujua kwamba nyinyi ni kama familia ya baba mmoja. Kwamba nyinyi mnapopambana hakikisheni kwamba mnapambana kama familia. Msiangalie tu kwamba yule ana uwezo au yule hana uwezo. Mkishikamana, hakika kocha kazi yake itakuwa ni kusimama tu nje ya uwanja. Ila ninyi mtajua nini ambacho mnachokifanya uwanjani. Kweli kaka, kweli kabisa. Yaani unachokizungumza ni kitu cha kweli kabisa kaka. Unajua tatizo letu sisi huwa tumetolewa kila mtu kwenye timu yake. Hivyo tukikutana hapa tunakuta tu huyu anacheza hivi, yule anacheza vile. Yani tabu mtupu bro. Hiyo sio sababu yenye mashiko. Mna muda gani tangu mweke kambi? Unajua leo ni siku ya tatu. Katika masaa mawili nyuma mlikuwa mnachezaje? Kawaida tu. Sasa toeni huo kawaida. Hakikisheni kwamba mnacheza kwa kujituma na upendo pia. Acheni kuweka matabaka. Kapteni ni nani kwani? Kapteni ni mimi. Okay. Kumbe nipo na team captain. Sasa wewe ndio kuyafanyia kazi kama vile nilivyokuelekeza, sawa kaka? Sawa sawa, hamna shida bro. Basi tukafika sehemu walipokuwa makocha hao wawili. Tulikusanyika pale kwa pamoja. Kocha akasema, jamani, nadhani mmeona mlichocheza leo. Sasa nataka iwe hivi hivi kwenye mashindano ya kombe la dunia ambayo tunaiendea. Kocha alizungumza kwa akiwa amejawa na furaha mno. Basi wachezaji pale wakanipongeza huku wakiniomba kesho niweze kurejea ili nizidi kuungana na makocha hawa katika kuhakikisha kwamba tunakinoa kikosi hiki cha vijana. Nikasema jamani, mimi nitazungumza na wenyeji wangu na kama wataniruhusu kufika hapa kila siku basi hakuna shaka. Kwani wenyeji wako ni akina nani? Nikasema hapo kule juu. Hapo nilizungumza huku nikiwa nawatazama Dani, Jojo pamoja na Kamila sehemu walipokuwa wamekaa. Sawa basi naomba uzungumze nao bwana, wewe unakuja kila siku. Nikasema sawa jamani, kwa herini, mimi naondoka. Kwa nikaondoka eneo hili huku wachezaji wakiwa wamejawa na furaha kubwa mno.
Niliweza pale kujumuika na wenzangu huku nao wakionekana kunisifia hususan Dani. Basi tukaondoka katika ile eneo na kuelekea katika hoteli nyingine kwa ajili ya chakula cha usiku. Tuliagiza pale chakula tunachokihitaji na baada ya muda mhudumu akatuletea chakula hicho. Mimi moyo ulinishtuka kwa mara nyingine tena, na hii ni mara baada ya kumwona mwanaume ambaye ameniulia wazazi wangu. Nilipata kumwona katika taarifa ya habari, tena akiwa ni miongoni mwa wagombea walikuwa wametangazia nia ya kugombea kiti cha urais katika nchi ya Tanzania. Uweze amini, pale pale kwanza nilijikuta nikasimama kwenye kiti nilichokuwa nimekalia. Nikaanza kutembea hadi karibu kabisa na TV. Ni jambo kwanza lililowafanya Kamila na watu wengine kushangaa mno. Nikamtazama huyu mwanaume, hapo kifua changu kilikuwa kimejawa na hasira kali vibaya mno. Ethan. Nilishtuka mara baada ya Kamila kunishika begani mwangu. Nilimtazama usoni mwake Kamila huku nikichosha pumzi nyingi mno. Vipi mume wangu? Huyu mwanaume huyu amefanyaje? Ndiye aliyeniulia wazazi wangu. Hapo Kamila macho akamtoka huku akiwa amejiziba mdomo wake kutokana na mshangao mkubwa aliokuwa ameupata. Kama kweli yuko hapa Tanzania, lazima nimuue. Ethan, hebu zungumza kwa sauti ya chini kidogo. Si unajua kwamba kuna watu wengi? Kamila alizungumza huku akinishika mkono na kurudi tulipokuwa tumekaa. Dani akaniuliza vipi? Dani aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu. Nikasema yule mwanaume pale ndiye aliyeniulia wazazi wangu. Dani na Jojo walishtuka kidogo huku akinitazama usoni mwangu. Wakaniuliza unasema kweli? Nikasema sina haja ya kuongopea. Ninachokizungumza ndo kitu cha ukweli na ninamkumbuka vizuri sana. Hapo kimya katawala huku Dani na Jojo wakiwa wanaitazama taarifa hii habari. Sikuweza hata kuendelea kupata kile chakula, msikilizaji. Nikanyanyuka pale na kwenda sehemu ya maegesho ya magari. Nikasema shit. Nilizungumza huku nikipiga piga tairi la hili gari tulilokuwa tumekuja nalo. Ethan, utajumiza mume wangu, usiwe hivyo bana. Kamila alizungumza huku akinikumbatia kwa nyuma. Najua una hasira mume wangu, ila nakuomba sana mpenzi wangu uwe mvumilivu. Tutahakikisha tunamfungulia mashtaka na atashtakiwa kwa mujibu wa sheria za hii nchi. Nchi hii unahisi kwamba mtu ana nguvu ya kwenda kuweza kugombania urais, unahisi kwamba atashtakiwa? Ethan, sio Ethan Kamila. Hii sio Ujerumani. Huku ni barani Afrika, bara la watu weusi. Hakuna haki huko. Mwenye nguvu ana nguvu na asiyekuwa na nguvu hatakuwa na nguvu, mke wangu. Hapo nilizungumza huku nikibwakikwa na machozi usoni mwangu. Sasa mume wangu, unahitaji tufanye nini? Nahitaji alipe kwa kila baya aliloweza kulifanya juu ya maisha yangu pamoja na wazazi wangu. Nitahakikisha mume wangu ninakuwa nawe bega kwa bega kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika hiyo kazi yako ya kulipiza kisasi. Sawa mume wangu? Nashukuru mke wangu kwa pamoja na mimi. Jojo na Kamila wakatufuata sehemu tulipokuwa na tukaondoka hili eneo. Ndani ya gari sikuzungumza kitu chochote mpaka tunafika nyumbani. Sikuzungumza. Ethan, nahitaji kuzungumza na wewe, Dani aliniambia huku akiwa anashuka kwenye gari. Nilianza kumfuata mpaka nyuma ya hii nyumba. Alifungua geti kubwa na kuingia ndani ya ukumbi mkubwa sana ambao ulikuwa umejaa vitu vingi ikiwamo silaha kubwa kubwa ambazo sikuwahi kabisa kuziona kwenye maisha yangu. Kaa hapo, Dani aliniambia huku akinionyesha moja ya kiti cha kuzunguka kilichomo pembeni ya meza hii kubwa. Nilikaa kwenye hiki kiti huku naye akizunguka kwenye meza hii na kukaa kwenye kiti kingine.
Dani aliminyaminya pale button na laptop iliyopo mezani mwake na kisha akanigeuzia. Ni huyu, si ndio? Dani alinionyesha picha mzee ambaye alikuwa ameniulia wazazi wangu. Nilifumba macho kwa sekunde kadhaa na kisha nikayafumbua, nikamtazama tena. Nikasema ndio. Ni yeye. Sasa huyu anaitwa Paul Mkumbo. Kabila lake ni Mnyiramba. Ana uwezo wa 75% ya kuwa rais wa nchi na ana nguvu katika jamii, kwa maana kwamba alijitengenezea nafasi ya kugombania urais zaidi ya miaka 12 kwa sasa. Dani, mimi hilo halinihusu. Nataka tukujua kwamba nitampataje huyu mshenzi. Ethan, unataka kumuua huyo mzee? Nahitaji alipe kwa yale yote ambayo amenitendea kwenye maisha yangu. Kulipa kupo kwa aina nyingi sana. Moja ni kumuua. Je, hiyo ya pili unahitaji kumfanya nini? Kwanza nahitaji ngome yake aliyoweza kuijenga kwa miaka yote hiyo kuiangusha, na nahitaji kuweza kurudisha kila kitu alichoweza kukichukua kwa wazazi wangu na akirudishe. Alichukua nini na nini kwa wazazi wako? Dani aliponiuliza hilo swali, kumbukumbu zangu zikanirudisha kipindi nipo na wazazi wangu katika shamba letu moja hivi kubwa la migomba. Katika harakati za wazazi wangu kupalilia hii migomba, huku nami nikiwa ninacheza cheza pembeni ya mmoja wa mgomba, huku nikiwa nachimba chimba chini, niliona jiwe moja kubwa kiasi, likiwa ni jiwe tofauti kabisa na mawe ambayo nilishawahi kuyaona kwenye maisha yangu. Hapo nilimkimbilia babangu na nilimuonesha hili jiwe. Baba na mama walianza kutazama hili jiwe na wakaniuliza ni wapi nilipolitoa. Mimi niliwaonesha sehemu ambayo tulikuwa tumelitoa hili jiwe. Baba alianza kuchimba katika ile eneo na kuona jiwe jingine ambalo linafanania na hili jiwe. Hii ni dhahabu hii. Maneno ya baba niliyakumbuka vizuri sana, huku akiwa na furaha kubwa mno, huku machozi yakimlengalenga usoni mwake. Eneo hili lina dhahabu. Hii ni mali mke wangu. Tumeshakuwa matajiri. Umasikini tumeuaga. Baba aliendelea kuzungumza kwa furaha kubwa mno. Kutokana na kwamba hapa shamba si mbali sana na nyumbani, kwa aliniagiza mimi niweze kwenda nyumbani kuleta moja ya kibegi ambacho hukitumia sana pale anapokwenda mjini kuuza mikungu ya ndizi. Kumbukumbu zangu zilizidi kusonga mbele hadi pale nilipofika nyumbani. Nikatafuta pale hiko kibegi, japo nilichukua muda mwingi sana kuweza kukipata, ila niliweza kukifanikiwa kukiona. Niliporudi shambani nilimkuta baba pamoja na mzee mmoja ambaye ni rafiki yake, huku akiwa wanachimba eneo hilo ambalo lina mawe haya ya dhahabu. Nikakumbuka kibegi hiko kilijaa mawe hayo yanayong'aa sana. Ni mawe ambayo hata kwa kuyatazama tu ukiyatazama yanafurahisha. Usiku wa siku hii ndipo tulipoweza kuvamiwa na kundi la vijana pamoja na mzee huyu Bwana Mkumbo, na hapo ndipo yalipojitokeza matatizo yangu na familia yangu. Ethan, nimekuelewa. Lakini huyu mzee utajiri wake mkubwa umetokea kwenye mgodi wa dhahabu huko Arusha. Anaumiliki. Maneno ya Dani yalinishtua sana, na akaanza kunionyesha picha nyingine za mgodi mkubwa sana ambao unamilikiwa na Bwana Mkumbo. Jambo ambalo limeifanya nizidi kuchanganyikiwa, nizidi kushikwa na hasira vibaya mno. Dani, huu mgodi upo kwenye eneo ambalo ni mali ya wazazi wangu. Nahitaji kuchukua mgodi. Ethan, hilo nalolizungumza sio jambo rahisi sana kama hivyo unavyodhania. Sawa Dani, lakini mimi nina akili na nina uwezo wa kufanya kila kitu na nitahakikisha kwamba nafanikiwa kwenye hilo. Ethan. Dani, naomba unipatie taarifa zake na mali zake zote ambazo anazimiliki. Mimi nitaanza kushughulikia moja baada ya jingine.
Ethan, hebu nisikilize. Unahisi njia hiyo unayohitaji kuweza kuitumia ni sahihi kuweza kupata hizo mali? Ndio. Okay. Sawa. Dani, nitakapohitaji msaada wako Dani, nitakujulisha. Na kesho nahitaji kwenda jijini Dar es Salaam. Na mimi huko ndipo nitakapokwenda kufanya mipango yangu ili iweze kwenda sawa. Hey, Ethan, unataka kwenda Dar es Salaam? Ndio, nataka kwenda Dar. Dani akakaa kimya kwa sekunde kadhaa na kisha alitingisha kichwa ikiwa ni ishara ya kunikubalia kile nilichokuwa nimemwomba. Dani alifungua drawer hii ya meza na akatoa moja ya simu na kisha akanikabidhi. Utaitumia hii na ina kila aina ya habari za mgombea urais huyu bwana Mkumbo. Utazipitia usiku kucha na kisha kesho nitapanga safari ya wewe kuelekea jijini Dar es Salaam. Na okay, sawa. Kweli nikatoka ndani humu na kurudi chumbani kwangu na kumkuta Kamila akiwa amekaa kitandani akinisubiria. Vipi? Kuna kitu gani kinachoendelea? Nahitaji kupambana sana. Kivipi mpenzi wangu? Kamila aliponiuliza hivyo, nilianza kumwelezea Kamila juu ya mzee huyu. Nikamwelezea na historia nzima ya maisha yangu na wazazi wangu. Katika umri huu sasa ndipo nilipoweza kufahamu ya kwamba baba na mama yangu waliuawa na mzee Paul Mkumbo kwa ajili ya mgodi wa madini. Nisikilize Kamila. Kesho mimi nitakwenda Dar es Salaam na wewe utabaki hapa, sawa? Dar es Salaam unakwenda kufanyaje tena mume wangu? Nataka nilianzishe hili swala. Nitakuhitaji ubaki hapa, nadhani umenielewa. Ethan, hapana. Siwezi kukuachia uende peke yako Dar es Salaam. Kumbuka ya kwamba hili jambo ni la kwetu sote, tafadhali mume wangu. Kamila alizungumza huku machozi yakimlengalenga usoni mwake. Hapana Kamila. Sihitaji nikuweke matatizoni Kamila. Kumbuka kwamba hii ni vita yangu mimi. We kama, yaani we kaa kama tu vile silaha yangu ya siri. Siwezi kukuingiza vitani na silaha zangu zote za maangamizi, kwa maana kwamba mtu ambaye ninakwenda kupambana naye sifahamu ana uwezo gani. Sijui anaweza kutumia nguvu gani. Na ukumbuke kwamba ninakwenda kumwangusha rais ambaye anakwenda kuingia madarakani huku nyuma akiwa na dhambi na damu za watu ambao amewapokonya haki zao. Kamila, nadhani umenielewa kwenye hili. Hapo nilizungumza kwa msisitizo na kumfanya Kamila akae kimya huku akiendelea kumwagikwa na machozi usoni mwake. Nisikilize Kamila. Nakupenda sana Kamila. Nakuhitaji mke wangu. Ila acha nifanye hii kazi. Nina muda mfupi sana. Ila nakuomba mpenzi wangu unielewe katika hili, sawa? Kamila alijibu kwa kutingisha kichwa akimaanisha kwamba amenielewa kile nilichomweleza. Nitakujulisha kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika kazi yangu hii. Sawa. Nimekuelewa mume wangu. Tukakumbatiana na Kamila kwa nguvu sana, huku kila mmoja akiwa amejawa na huzuni pamoja na uchungu mwingi mno. Usiku huu tulipeana penzi nzito kana kwamba hatutopeana tena kwenye maisha yetu ya baadaye. Msikilizaji, kweli tukaanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam tukiwa tumeongozana na Jojo, huku Dani akimsisitizia Jojo aweze kunilinda kwa kila namna. Safari ya kufika jijini Dar es Salaam ilituchukua takribani masaa kadhaa, kwani nakumbuka ni sehemu moja tu ndio tulisimama ili kuweza kupata chakula cha mchana. Tulifika katika hoteli moja vya kifahari yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli.
Nikawasiliana na Kamila na kumweleza kwamba mimi tayari nimeshafika jijini Dar es Salaam, na akanitakia kila la heri katika kuhakikisha kwamba ninaianzisha vita yangu ambayo haitomwaga damu, ila itajaa uchungu na mateso makubwa sana kwa mzee Paul Mkumbo. Na kusikiliza Ethan, mpango wako wa kwanza ni upi? Jojo aliniuliza huku akiwa ameweka nne kwenye sofa lililokuwa amekalia ndani ya chumba hiki tulichokuwa tumekifikia. Katika maelezo nimeona kwamba mzee huyu ana mtoto wa kike. Na huyu mtoto wake wa kike anafanya kazi katika shirika moja la simu, si ndio? Ndio. Nahitaji kuanza na huyo mwanae wa kike. What? Kwa unataka kumteka au unataka kufanya nini? Ndio, nahitaji kumteka hisia zake. Kupitia nitaweza kuingia ndani kabisa katika familia ya mzee Mkumbo. Ethan, ni wazo zuri. Ila je, umemwelewesha mpenzi wako Kamila juu ya jambo hili? Isije tukapigana vita ambayo itaturudia sisi wenyewe. Kuhusu Kamila naelewa kila kitu. Na nilishamweleza kila aina ya mbinu ambayo ninakwenda kuitumia kuifanya. Kikubwa ni kuhakikisha tunamwangamiza huyu mzee. Tunamwangusha huyu mzee. Ah, sawa. Kama ni hivyo, basi kila kitu kitawezekana. Jojo, ninahitaji kufahamu kwa sasa binti huyo yuko wapi ili tujue ni nini anachokipanga. Sawa. Jojo alifungua laptop tuliyokuja nayo na kuanza kumtafuta binti huyo kupitia mtandao. Sasa hivi namuona hapa anaelekea katika jengo la biashara Mlimani City. Ndio wapi sipajui. Utapafahamu kama ukiamua twende. Sawa, nadhani twende. Linalowezekana hivi sasa hivi lisingoje baadaye. Poa. Je, nibadilishe mavazi au? Nilimtazama Jojo jinsi alivyovaa gauni lake refu lililompendeza. Nikamwambia una suti yoyote labda uliokuja nayo? Yeah. Vaa hiyo basi. Jojo alivaa suti nyeusi iliyomfanya dhahiri shairi aonekane ni mlinzi wangu. Nilivaa koti langu la suti nililokuwa nimelivua muda nilipokuwa tunaingia ndani humo. Tukapanda kwenye gari letu tulilokuwa tumekuja nalo aina ya BMX6. Nilikaa pale siti ya nyuma huku Jojo akiwa amekaa siti ya mbele. Alikuwa ni kama dereva na nywele zake mwenye ndefu akiwa amezibana kwa nyuma, huku baadhi ya nywele akiwa ameziachia eneo la usoni mwake na kufunika jicho lake la upande wa kulia. Nikatazama saa ya dhahabu aliyokuwa amenikabidhi ndani asubuhi. Kwa haraka haraka, mtu akinitazama ni lazima atagundue kwamba mimi ni kijana mwenye pesa zangu, tena sio chache, ni nyingi sana, kama Mr. Mapesa, Ankojay Simulizi anayepatikana pale YouTube. Basi nikaanza pale kupitia sura ya binti huyu wa Paul Mkumbo. I say, ni binti mzuri kwa kumkadiria, unaweza kusema na umri wa miaka 25 hivi au kuendelea kidogo. Ila kutokana na Mungu alikuwa amenipa umbo kubwa kiasi. Unajua sio rahisi mtu kunidhania kwamba mimi ni kijana tu wa miaka 18. Tukafika katika jengo la biashara la Mlimani City. Jojo alishuka kwenye gari na kunifungulia mlango wa siti ya nyuma ya gari hili. Kisha tukaanza pale kutembea kuelekea ndani ya hili jengo. Kabla kufika katika mlango mkubwa wa kuingia ndani ya jengo hili, tulimwona pale binti Paul Mkumbo akitoka, huku akiwa ameongozana na walinzi wanne, huku wawili wakiwa ni wa kiume, huku wengine wawili wakiwa ni wa kike. Walinzi hao walikuwa wakihakikisha kwamba wanampa ulinzi mkubwa sana msichana huyu asiweze kusogelewa na mtu wa aina yoyote ile. Kiukweli sikuhitaji kumkwepa dada huyu, zaidi tu ya kutembea usawa ambao alikuwa anatembea yeye. Kitendo cha kumkaribia, walinzi wake wakajaribu pale kunizuia, ila Jojo kwa haraka naye akasimama mbele yangu akionyesha msisitizo kwamba nisiguswe na hawa walinzi. Ah, samahani. Nilianza kuzungumza huku nikimtazama huyu msichana. Unahitaji nini? Binti huyo alizungumza kwa dharau kidogo, huku macho yake yakiwa na kazi ya kunishusha na kunipandisha juu na kunishusha tena. Ah, naweza nikazungumza nawe kwa sekunde kadhaa? Mi? Ndio. Umetokea wapi wewe? Hadi unahitaji kuzungumza na mimi kwa maana ya kwamba sikujui, na jinsi unavyoendelea kuwa mbele yangu ndivyo jinsi unavyonipotezea muda. Tuondokeni.
Dada huyo alizungumza kwa dharau kubwa na kisha alianza kutembea kuelekea walipokuwa wameacha magari yao. Japo nilipitia maisha ya kunyanyasika kutokana na ubaguzi wa rangi katika nchi ya Ujerumani, ila sijawahi kupitia hali ya kunyanyaswa kama hii tena na Mswahili mwenzangu. Tuondoke zetu, nilimwambia Jojo huku nikiwa nimefedheka sana moyoni mwangu. Hapana, tuingie ndani. Tukiondoka hapa tutaonekana kama vile tulikuwa tunamhitaji yeye. Ilibidi nikubaliane na wazo la Jojo. Tukaingia ndani ya jengo hili na tukaanza pale kupita pita tu kwenye maduka ya nguo, tukanunua nguo kadhaa na kisha tukarudi hotelini. Huku mpango wangu wa kwanza ulikuwa umegonga mwamba. Kwa kiufupi, mpango huu ulikuwa umefeli kwa siku ya kwanza tu. Ethan, sitaki kuamini kwamba umekata tamaa kwa yule binti. Ana dharau kubwa sana. Ila dharau yake mimi na uhakika itakwenda kupotea siku moja. Nisikilize Ethan. Kesho kuna mkutano wa kununua hisa katika kampuni anayofanyia kazi. Mwenye kampuni anahitaji kuweza kuiuza kwa matajiri. Sasa kesho ni muda wa kumuonyesha kwamba wewe unaweza. Jojo alizungumza huku akiwa ameshikilia simu yake mkononi. Akanionyesha juu ya uuzaji wa kampuni hiyo ambayo itagharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.5 kwa yule ambaye atahitaji kuinunua nzima nzima. Ila kama nitahitaji kuwa mwanahisa basi nitanunua kiasi cha hisa katika hiyo kampuni. Nikasema nahitaji kuinunua kampuni nzima. Hey, Ethan, kampuni nzima? Ndio Jojo, nahitaji kuimiliki ili yeye sasa awe chini yangu, mimi niwe bosi wake. Ethan, unajua ni kiasi cha pesa kingi sana, wewe unacho? Ndio ninacho. Nina makampuni mengi sana na nina kiasi cha kutosha tu kuhusu pesa. Ah, sawa. Kama unahitaji basi tuingize jina lako kwenye watu watakaoweza kuhudhuria mkutano huu wa kununua hisa za kampuni hiyo. Wewe ingiza tu, kikao kitakuwa saa ngapi kwani? Saa 2 asubuhi. Sawa, fanya hivyo. Nahitaji kutumia simu yako kuweza kuwasiliana na dadangu. Je, unaweza kunisaidia katika hilo? Hakuna shida. Kweli Jojo akanipatia simu yake. Nilimtafuta dadangu Mary kupitia mtandao wa Imo na kwa bahati nzuri nikampata. Nilimpigia simu yake kaanza kuita, akaipokea na tukaanza pale kuonana. Ethan, ni wewe? Dada Mary alizungumza kwa akiwa amejawa na furaha kubwa mno usoni mwake. Nikamwambia ni mimi dada. Oh, Mungu wangu. Za huko Tanzania? Kwa kweli Tanzania ni salama. Vipi mama anaendeleaje? Mama kusema ukweli anaendelea vizuri. Na nina habari njema. Habari gani hiyo sister? Timu yako bwana jana imechukua kombe. Je, ulitazama mechi? Ah, hapana. We, hebu niambie umeshinda goli ngapi? Wameshinda goli 4-1. Yaani wote walisema kwamba kombe hilo ni kwa ajili yako. Yaani hapa nipo nao hotelini huku tunaendelea kushangilia. Upo? Dai dada, wasalimie sana. Ila usiambie kwamba mimi niko wapi. Mdogo wangu najua na wala hata sijali kuhusu hilo jambo. Vipi unaendeleaje huko Tanzania? Kiukweli dada, mimi naendelea vizuri. Kesho kuna kampuni nahitaji kuweza kuinunua huko Tanzania. Wow. Jambo zuri mdogo wangu tena sana. Na mimi nitaendelea kukuunga mkono kwa 100%. Haya, niambie nini unahitaji? Nilikuwa nahitaji kukupa taarifa hata nitakapotoa kiasi cha pesa benki usije ukashtuka. Wala tusijali mdogo wangu. Ikiwa baba aliamua kukuachia majukumu yote mikononi mwako, nafurahi kuona jinsi unavyozidi kujitanua kiuchumi. Nashukuru sana dadangu. Basi tutawasiliana kesho pale nitakapokuwa nimemaliza kufanya biashara hiyo. Okay, poa mdogo wangu, kesho. Na okay, sawa sister. Hapo nilikata simu na kisha nikamrudishia Jojo simu yake. Ethan, nimeshaingiza jina lako na jina langu pia. Mimi nitasimama kama mlinzi wako. Sawa Jojo, nashukuru sana kwa kuniunga mkono. Usijali, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kile tunachokwenda kukifanya kinafanikiwa kwa 100%. Okay, sawa. Usiku wa siku hii Jojo akanitembeza kwenye baadhi ya maeneo ya kumbi za starehe na kisha tukarudi hotelini na kulala.
Asubuhi na mapema tulianza kujiandaa, huku mimi nikivalia suti ya rangi ya kaki pamoja na shati la blue. Kiufupi nilikuwa nimependeza sana. Jojo akanitengeneza nywele zangu vizuri na kisha pale tukaanza sasa safari kuelekea katika kampuni ya Airtel. Majira ya saa 2 kasoro tuliwasili katika hii kampuni, jengo moja refu mno la ghorofa zipatazo kama 15. Tukapokelewa pale na wahudumu wa hii kampuni ambayo wanapokea wageni rasmi waliokuja kununua hisa za hii kampuni. Basi tukapelekwa moja kwa moja hadi ukumbi ambao nikakuta pale baadhi ya wafanyabiashara, huku wengine wakiwa ni watu kutoka maabara tofauti tofauti ikiwemo Ulaya na Asia. Nikakaribishwa pale moja ya kiti, huku Jojo akikaa kiti cha nyuma yangu kama mlinzi wangu. Wakaendelea pale kuingia wafanyabiashara wengine. Ilipotimu majira ya saa 2 kamili za asubuhi, kikao kikaanza. Kila kwenye meza kulikuwa kuna mic ambayo mtu anaweza kuzungumza pale atakapoweza kuhitaji kutangaza dau lake. Nilimwona mtoto wa Paul Mkumbo akiwa amekaa pembeni ya mmiliki wa kampuni hii ambaye nilimsoma jana usiku. Asili yake imetokea nchini Afrika Kusini. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Na sasa tunaanza kupokea ofa zenu. Mwendeshaji wa ununuzi wa hisa hizi alizungumza huku dada mmoja akianza kutusambazia karatasi kwa kila mmoja, karatasi zenye maelezo niliyoanza kuyasoma taratibu kabisa. Nilipomaliza kuhakikisha kusoma maelezo haya yanayopanga kiwango cha hisa na bei yake, niliendelea kusikiliza ni kitu gani kinachoendelea. Wafanyabiashara wenzangu ambao wote ni watu wazima walianza pale kutangaza viwango vyao, huku wote wakiwa wameanza na dola milioni 10. Muda wote mimi macho yangu yapo kwa mtoto Paul Mkumbo, adui yangu namba 1 huyu. Kila ninalolifanya ninahitaji kuhakikisha kwamba ni moja ya mbinu ya kuhakikisha kwamba ninalipiza kisasi. Mimi lipia hiyo dola milioni 900. Mwarabu mmoja alizungumza na kuwafanya watu wote tutazame, kwani hadi sasa hivi ndo dau lake lilikuwa lipo juu kuliko wote. Mimi nitalipia dola bilioni 1. Mama mmoja kizungu naye alizungumza na kufanya macho ya watu kuhamishia kwake. 1.1 bilioni mimi lipia. Mwarabu huyu alizungumza tena na kuwafanya wafanyabiashara wengine kumtazama. Majibizano ya wafanyabiashara hawa yaliendelea mpaka ikafika dola bilioni 1.8. Dola bilioni 1.8 kwa mara ya kwanza. Hapo wafanyabiashara wote walikaa kimya. Nikageuka na kumtazama Jojo usoni mwake. Jojo alinikonyeza kimaanisha kwamba sasa ni muda wangu wa kuhakikisha kwamba natangaza dau kubwa la kuweza kuinunua kampuni hii. Dola bilioni 1.8 kwa mara ya pili. Dola bilioni 2.5. Hapo nilitamka hivyo kwa mara ya kwanza, niliwafanya watu wote kutazama upande wangu. Macho yaliwatoka huku kila mmoja akionekana kushangaa sana, kwani ni kiasi kikubwa mno na ndio kiasi kilichokusudiwa na mmiliki wa kampuni hii katika kuiuza. Binti wa Paul Mkumbo, unajua alinitazama usoni mwangu kwa mshangao mkubwa mno, kiasi cha kunifanya mimi nitabasamu kwa dharau. Hadi nafika mara ya tatu hapakuwa na mfanyabiashara yeyote ambaye aliweza kunipinga katika dau langu hilo la dola bilioni 2.5. Hakuna hata mfanyabiashara mmoja aliyenyanyua kinywa chake juu. Baada ya kukosekana mtu aliweza kunipiku kibiashara, mkutano ukaishia hapa, huku nami nikielekezwa kuelekea kwenye ofisi kuu ili kufanya malipo na kuandikisha na mkataba wa manunuzi. Mimi naitwa Bwana Josam Zuma. Naamini wewe ndo Bwana Ethan Klopp, eh? Ya, ni mimi. Naamini jina lako sio geni sana kwenye masikio yangu. We ni mchezaji mpira. Mmiliki wa kampuni hii alizungumza huku tukiwa tumeshikana mikono. Nikasema ndio, hujakosea mkuu, ni mimi. Oh, nashukuru sana kufanya biashara na kijana mdogo ambaye anajiamini sana kama wewe. Nashukuru sana. Unajua kwa hapa Tanzania ni wachache sana watu wenye mapesa kama wewe. Wako wachache sana. Kuna yule kijana wa simulizi yule Ankojay Simulizi, Mr. Mapesa, na wewe tu. Yule ndo ana uwezo kuja kununua jengo nani kampuni kama hii. Oh, bwana, nashukuru sana. Sasa huyu ni mkurugenzi wa hii kampuni, anaitwa Bianca Paul Mkumbo. Nashukuru kwa kuweza kumfahamu. Bianca yeye alijawa tu na kigugumizi Tena kigugumizi kikubwa sana cha kuweza hata kushindwa kupokea mkono wangu, kwani nina imani anakumbuka kila jambo ambalo amenifanyia jana mchana pale Mlimani City. Vipi Bianca, mbona kama una kigugumizi? Vipi, mnafahamiana na Ethan? Hapana mkuu, nashukuru kukufahamu Ethan Klopp eh? Bianca alizungumza kwa kinishika mkono wangu. Nikauminya vizuri mkono wake ikiwa ni ishara moja kihuni. Tulipomaliza kutambulishana, nilianza pale kufanya hatua za kuhamisha kiasi hiki cha pesa kutoka kwenye akaunti yangu moja ya kibiashara na kuanza kuhamishia kwenye akaunti ya mmiliki wa kampuni hii. Nilipomaliza zoezi hili, tukaandikishana pale mikataba na nikawa mmiliki halali kabisa wa hii kampuni. Utabaki kuwa mkurugenzi wa hii kampuni. Kuanzia kesho nitahitaji kuweza kupata ripoti zote za hii kampuni, kuanzia mauzo, hasara, faida zitokanazo na hii kampuni. Sawa Bianca? Nilitoa maelezo haya yote mara baada ya kumaliza kuandikishana hii mikataba. Bianca akaniambia sawa mkuu. Utamkabidhi Jojo namba yako ya simu na nitahitaji kuzungumza nawe mambo mengi sana, ikiwezekana leo usiku kabla hata kesho. Okay, sawa mkuu. Bianca alinijibu kwa heshima zote. Kiburi na dharau zote alizokuwa akinifanyia jana pale Mlimani City zilikuwa zimemwisha. Tukarudi hotelini na Jojo huku tukiwa tuna furaha kubwa sana kwani tukarudi hotelini. Tulirudi hotelini na Jojo huku tukiwa tuna furaha kubwa sana, kwani mpango wetu ulikuwa umekwenda kama vile tulivyokuwa tumepanga. Hongera. Nashukuru Jojo. Nashukuru sana kwa kile ulichoweza kunifanyia. Usijali. Huyu binti ameshanipatia namba yake. Wow. Sasa muda wa kwenda kuweza kuangusha maadui zangu hivi sasa umewadia. Umeona jinsi dharau zake zilivyomwisha. Yeah. Sasa kama unafanya kweli mapenzi, hebu hakikisha kwamba unafanya kweli. Na ukimpata hakikisha anakupenda kupitiliza. Na akisha kolea, hakikisha kwamba unampa pigo kubwa sana yeye na baba yake. Naamini kwamba huo ndio litakuwa anguko lao. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa Jojo. Na nitafanya hivyo kuweza kuhakikisha kwamba ninawaangusha chini yeye pamoja na familia yake. Nilizungumza huku nikiwa nimejawa na tabasamu pana sana usoni mwangu. Jojo alimpigia Dani na kumpa habari hii. Kamila anahitaji kuzungumza nawe. Sawa sawa. Nipatie nizungumze naye. Nilipokea simu hii na kisha nikaingia bafuni. Nikamwambia niambie mke wangu. Safi. Niambie nini kinachoendelea? Mipango inakwenda vizuri. Na hadi ninavyozungumza hivi sasa nimenunua kampuni moja ya simu inaitwa Zaitel. Wow. Hivyo unachokizungumza ni kweli mume wangu? Ndio. Na kupitia hii kampuni sasa nitaanza kumsogelea adui yangu. Na nikimtia tu mikononi basi nitahakikisha kwamba anajutia kwa yale yote ambayo amenifanyia kwenye maisha yangu. Sawa, mume wangu. Mimi nakuamini sana. Na nina imani kwamba hutaweza kuniangusha kwenye hilo. Usijali Kamila mpenzi wangu. Mimi nitahakikisha kwamba tunarudi Ujerumani tukiwa tuna ushindi mkubwa sana. Sawa mama? Sawa mume wangu. Basi mimi nitakufahamisha kila jambo ambalo litatokea. Sawa mume wangu, nakupa muda na uhuru wa kuweza kufanya jambo lolote lile, ili mradi tu uhakikishe kwamba unafanikisha kile ambacho unakihitaji kuweza kukifanya. Nashukuru sana mke wangu. Kweli tulimaliza kuzungumza na Kamila na kukata simu. Jioni ilipoweza kuwadia na Jojo akawasiliana na Bianca na kumpa maelekezo ya wapi anaweza kutukuta. Tukajiandaa na kuelekea katika hoteli nyingine ambayo nayo ina hadhi ya nyota 5. Bianca alifika katika eneo hili la hoteli akiwa ameongozana na walinzi wake wa kike. Nilimkaribisha pale kwa furaha pasipo kuonyesha ya kwamba niliweza kuchukizwa na tabia yake ya kunidharau jana jioni. Pole sana kwa kuweza kukusumbua. Usijali mkuu, ni jukumu langu nami. Lakini tunakuomba msamaha kwa yale yote ambayo nilikufanyia jana. Kichwa changu kidogo hakikuwa sawa na ndio maana ikatokea yale yaliyotokea. Mimi nimekusamehe. Kampuni sasa ipo mikononi mwangu. Niambie biashara inakwenda vipi na changamoto ni zipi kwa wafanyakazi waliopo hivi sasa? Biashara kwa sasa imeweza kuyumba kidogo.
Kwa nchi yetu ya Tanzania, unajua uchaguzi kidogo umeyumbisha uchumi. Ila na imani kwamba rais ajaye anaweza kufanya mambo mazuri sana na kusimamisha tena uchumi wa hii nchi. Ndio, ni kweli. Japo sipo Tanzania kwa miaka mingi kidogo, ila naipenda sana nchi yangu. Nafurahi sana kuweza kusikia hivyo mkuu. Ni nini ambacho natakiwa kuweza kuongeza na nini natakiwa kuweza kupunguza katika kuhakikisha kwamba ninadumisha kampuni yangu? Mkuu, unajua kwa haraka haraka mkuu, unachotakiwa kukifanya ni kujali tu maslahi ya wafanyakazi, kwani kwa miezi hivi karibuni kampuni iliweza kupunguza wafanyakazi kutokana na kuyumba. Lakini pili, ushindani katika soko. Wenzetu wenye mitandao wanajua ni jinsi gani kupangilia ofa zao, kupangilia matangazo yao, ila sisi tulishindwa kutokana na kuyumba kiuchumi. Okay. Sawa, hili nitalitazamia kwa jicho la umakini zaidi, he? Jambo jingine? Kitu kingine ni kuwa karibu na serikali, hususan mgombea anayegombea kiti cha urais kwa chama tawala ambaye ni baba yako. Oh, kumbe umeshamfahamu. Yeah, nimemfahamu. Na mimi ni shabiki yake nambari 1, na hata kama atahitaji nimuunge mkono, kwangu mimi haitokuwa na shida kabisa, nitahakikisha kwamba anashinda kwa kishindo. Oh, asante sana mkuu. Naitwa Ethan. Mkuu ni Mungu pekee. Ila sisi wote tusimame kwa majina yetu. Sawa. Bianca alizungumza kwa furaha kubwa sana, lakini hapo mimi moyoni mwangu nilijiapiza kwamba furaha hiyo itakuwa na huzuni na mateso makubwa sana kwake pale nitapohakikisha kwamba nimemweka mikononi baba yake ili nipoteze wazazi wangu. Sasa basi, kesho naomba uniitishe kikao na wafanyakazi wote, hata wale wa hali ya chini, namaanisha kwamba wale wafagiaji. Nahitaji kuweza kuzungumza nao na kisha baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Okay. Sawa Ethan. Na kitu kingine, kumbuka kwamba mimi ni kijana mdogo sana, hivyo mambo yangu naipeleka kasi vibaya mno. Uvivu na uzembe ni adui mkubwa sana kwangu. Kama atakuwepo mtu mwenye asili hiyo ya uvivu na uzembe katika hii kampuni yangu, basi nitahakikisha kwamba namtoa mara moja kwenye kazi yangu. Usijali boss. Kila jambo litakwenda kama vile ambavyo unahitaji. Nafasi yako haitakuwa na mabadiliko yoyote. Nashukuru sana Ethan, na nitahakikisha kwamba naifanya kazi hii kwa uwezo wangu wote hadi pale utakapoweza kunichoka. Siwezi kukuchoka. Nilizungumza huku nikimtazama vizuri mwanadada huyu Bianca usoni mwake. Ni binti mzuri anayejipenda na ana vigezo vyote vya kuitwa mwanamke mzuri. Taratibu nilimshika kiganja cha mkono kulia na kuanza pale kumpapasa na kidole changu gumba. Oh, okay. Samahani. Nilizungumza huku nikimwachia kiganja chake cha mkono. Hapana. Ila kidogo nimejaliwa aibu. Vipi shemeji, anasemaje? Hapana, sina mwanaume Ethan. Kwa nini? Bado sijamwona mwanaume wa kuwa naye. Kweli, hujua wanaume wengi ni wadanganyifu. Na mimi huwa ninalinda heshima yangu na nalinda pia na usichana wangu. Hongera sana. Kawaida. Tulizungumza mambo mengi sana katika usiku huu. Hadi majira ya saa 5 mimi nilimruhusu Bianca na akaondoka na walinzi wake. Hatukuwa na sababu ya kuendelea kuwepo hapa hotelini. Tukaanza safari ya kurudi katika hoteli yetu. Jojo akaniuliza, vipi umefanikiwa? Jojo aliniuliza huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Nikasema asilimia kama 75 hivi. 25 nitamalizia siku kadhaa zijazo. Wow. Kazi nzuri. Ila angalia usije ukamsahau Camila, kwa maana ya kwamba nimekuona unamejiachia sana kwa huyo Bianca. Usijali Jojo, siwezi kumsahau mpenzi wangu Camila. Camila nimekuwa naye toka tulipokuwa wadogo sana. Sawa. Kweli msikilizaji, alfajiri na mapema tulifika ofisini. Nilimkuta Bianca pamoja na wafanyakazi kadhaa, nikasalimiana nao, na Bianca alianza pale kunitembeza kwenye jengo hili zima la kampuni hii niliyokuwa nimeinunua. Hadi na timu majira saa 2 za asubuhi tukawa tumemaliza kulitembelea jengo hili. Kama nilivyokuwa nimeagiza ndivyo jinsi Bianca alivyofanya. Wafanyakazi wote hadi wafanyakazi wa usafi wa hii kampuni walikusanyika katika ukumbi mkubwa wa kampuni hii. Bianca kaanzisha pale kikao cha kampuni hii huku akinitambulisha kwamba ndio mmiliki mpya wa kampuni hii. Wasawa mimi kuzungumza kwa wadia. Taratibu nikasimama kwenye kiti nilichokuwa nimekikalia, nikasimama eneo lenye kipaza sauti. Niliwatazama wafanyakazi hawa kwa sekunde kadhaa na kisha nikatabasamu kidogo. Nikasema, habari za asubuhi. Wafanyakazi wote waliitikia salamu yangu. Kitu nilichokigundua kwa haraka haraka juu ya wafanyakazi hawa ni hali ya uoga pamoja na kukatishwa tamaa na kazi ambayo wanaifanya. Kwa Kwanza kabisa niseme ninashukuru kwa uwepo wenu hapa. Machache ambayo ninahitaji kuyazungumza ni mshikamano, umoja, upendo na kufanya kazi kwa juhudi. Ndio kitu cha umuhimu katika kuhakikisha kwamba maisha yenu yanakuwa mazuri. Na nitahakikisha kwamba ninapitia mikataba ya kila mfanyakazi mmoja mmoja, na wale ambao hawajapewa mikataba nao pia tutawapa mikataba yao, na nitaongeza mshahara ndani ya mwezi ujao. Naam, hapo wafanyakazi wote walipiga makofi huku wakiwa na furaha kubwa mno. Nikasema napenda kuhakikisha kwamba ndani ya miezi michache kampuni yetu inakuwa ni nambari moja kwa mauzo hapa nchini Tanzania. Ila mkinipa ushirikiano wenu na imani kwamba tutafikia malengo hayo ambayo nimewaeleza hivi sasa. Nashukuru sana kwa muda wenu na naomba tuendelee na majukumu yetu. Msikilizaji, nilipomaliza kuzungumza wafanyakazi walianza kuondoka huku wakiwa na furaha kubwa mno. Tukaongozana pale na Bianca hadi ofisini kwangu. Nani ni mkurugenzi wa waajiriwa? Yupo. Basi mwambie hakikishe kwamba mikataba ya wafanyakazi wote inapitiwa upya nikiwa ninaithibitisha. Au fanye hivi, nahitaji mikataba ya wafanyakazi wote ofisini kwangu. Sawa Ethan. Ila kuna jambo moja ambalo umelizungumza pale na sasa tupo mwanzoni mwa mwezi. Je, hadi mwezi ujao kweli itakuwa limekamilika? Jambo gani? Juu ya kuongeza mishahara ya wafanyakazi. Usijali Bianca, nitajua jinsi gani nitakavyoweza kuhakikisha kwamba hili swala linakwenda kwenye mstari. Hivi na hivi benki mna kiasi gani kama kampuni hivi sasa? Pesa zilizopo au pesa alizoacha mmiliki alipita ni milioni 200 za Kitanzania. Hayo ni mauzo ya muda gani? Sio mauzo ya muda, ni pesa aliyoiacha kwenye kampuni ili mmiliki mwingine atakapokuja aweze kuziendeleza katika kuendeleza kampuni. Na okay, sawa, nimekuelewa. Fanya nilichokuambia. Sawa Ethan. Bianca alitoka chumbani humo na kuniacha ofisini kwangu. Baada ya dakika kama 10, mkurugenzi anayeshughulika na masuala ya waajiriwa alifika ofisini kwangu akiwa na mikataba ya wafanyakazi wote. Nikamsalimia mwanamama huyo na kisha akaanza kunionyesha pale mikataba ya wafanyakazi wa ngazi za juu ikiwamo makurugenzi wa vitengo vyote. Nikamwambia nashukuru mamangu. Niweke tu hapo, nitaipitia baadaye. Sawa mkuu. Niite tu Ethan mamangu. Naitwa Ethan. Sawa, mimi naitwa Biagata Kimaro. Nashukuru sana mama Kimaro. Naweza kuzungumza nawe kidogo kijana? Ndio, kuwa huru tu mamangu. Hakika nimependa kile ulichokizungumza. Ni ndani ya dakika 2 ila umezungumza vitu vyenye pointi kubwa na nisikufiche kijana. Umenipa moyo wa kuitumikia hii kampuni. Naomba maneno yako yasimame mwanangu katika kile ulichokusudia kufanya juu yetu, na Mungu atakubariki mno mwanangu. Nashukuru sana mama. Na mimi mtazidi kunisaidia. Wala hata usijali katika hilo. Basi na mimi niko pamoja na nyinyi. Mama Kimaro alitoka ofisini kwangu. Niliendelea kupitia pale taarifa kadhaa za kampuni hii. Hadi nafika muda wa wafanyakazi kutoka ofisini hapa, sikuweza kumaliza kazi nilizokuwa nimekusudia kumaliza hapa, na ikanilazimu kuongeza muda wa ziada katika kuifanya hii kazi. Nikamruhusu Jojo arudi hotelini na nikampa maagizo ya kuja kunichukua saa 3 usiku. Mida ya saa 1 usiku mlango ofisini kwangu ukagongwa. Nilimruhusu anayegonga mlango aweze kuingia ndani. Ethan, kumbe bado hujaondoka? Bianca alizungumza huku akiingia ofisini kwangu. Nilimsindikiza kwa macho mpaka kwenye kiti alichokikalia na taratibu nikasimama kuzunguka kwenye hii meza kubwa ya hapa ofisini kwangu. Nilikaa juu ya meza huku nikimtazama Bianca kwa macho makali. Taratibu nikamshika kidevu chake kwa kiganja changu cha mkono wangu kulia, kisha nikamnyanyua uso wake na kumtazama. Bianca alisimama taratibu, akasimama na mikono yake akawa ameiweka juu ya mapaja yangu huku tukitazamana, na midomo yake alikuwa anaing'atang'ata akiashiria kwamba ana haja ya kuhitaji kile nilichokuwa nimekusudia kumfanyia, na sasa ndege niliyemtega alikuwa anaanza kuingia kwenye tundu bovu. Nikaushusha mkono wangu mmoja hadi kiunoni mwake, nikausogeza karibu yangu na kisha tukaendelea kutazamana kwa sekunde kadhaa. Bianca aliyafumba macho yake ikiwa ni ishara kuhitaji kupokea pale midomo yangu. Taratibu nikasogeza midomo yangu mpaka kwenye midomo yake, tukazikutanisha ndimi zetu kwa mara ya kwanza na kumfanya Bianca asisimke mwili mzima. Japo moyo wangu na hisia zangu zote zilikuwa zipo juu ya Kamila, ila hapo nilikuwa nipo kazini mtu wangu. Hisia za Bianca zilizidi kupamba moto na tukaanza kufunguana vifungo vya shati. Kabla hata hajafika kwenye kifungo cha tatu kutoka juu, ilibidi kwanza nimshike mkono wake. Nikamwambia sehemu hii sio salama. Si unajua kuna baadhi ya wafanyakazi wapo bado ofisini. Ndiyo Ethan. Tutafute sehemu nyingine ambayo tunaweza tukafanya hili jambo. Tunaweza kwenda kwangu. Unaishi na nani? Na dada wa kazi, ila hana shida.
Ngoja nizungumze na mlinzi wangu, akiniruhusu basi nitaweza kuondoka nawe. Akikataa basi tutafanya siku nyingine. Jamani Ethan, na hamu sana na wewe mpenzi wangu, usinifanyie hivyo. Ngoja niwasiliane naye mara moja. Nilimwachia Bianca na kisha nikazunguka mpaka kwenye kiti changu. Nikaingiza pale mkono wangu mmoja kwenye mfuko wa koti la suti yangu ambalo nilikuwa nimeweka kwenye suti yangu, na kisha nikatoa simu yangu na kumpigia Jojo. Ndio Ethan. Upo wapi Jojo? Nipo hoteli, kuna mambo yanashughulikia. Vipi, nije kukuchukua? Hapana, nahitaji kwenda nyumbani kwa Bianca, naamini ya kwamba nitalala huko. Wewe mtoto wewe, usitaki kuniambia kwamba kila jambo ulilolikusudia limekwenda kama vile ulivyokuwa umepanga. Ndio maana yake. Do, basi uwe makini. Nipo makini kuliko unavyodhania. Sawa, basi utanijulisha kila jambo ambalo utakalopatwa huko. Kama kutakuwa kuna tatizo nifahamishe. Na okay, sawa. Nikakata simu na kisha nikamtazama Bianca usoni mwake. Nikamwambia tunaweza kwenda. Kweli? Ndio. Bianca kwa mara ya kwanza alifanya mambo kwa haraka haraka, akazunguka kwenye hii meza kubwa kiasi, akanikumbatia kwa furaha sana, huku machozi yalikuwa yakimlengalenga usoni mwake. Unataka nikupikie nini? Chochote. Sawa baba. Bianca alinipiga pale mabusu midomoni kwa sekunde kadhaa na kisha kabeba koti langu. Alinisaidia kupanga vitu juu ya meza yangu na kisha tukaondoka katika ile eneo. Tukaelekea katika eneo la maegesho ya magari na kuwakuta pale walinzi wake wakitusubiria. Tukaondoka eneo hili na kuanza safari kuelekea nyumbani kwake. Ethan, yaani sijui niseme nini. Kivipi? Yaani nishindwe kuzielezea hisia zangu juu yako. Unajua toka siku ile tulipokutana pale Mlimani City, nilihisi jambo fulani katika moyo wangu, ila sikuhitaji kuweza kujiaminisha kwa haraka haraka na nikajua ni mambo ya kupita. Sasa siku nilipokuona kwenye kikao cha kununua hisa, hapo ndipo nilipoishiwa pawa kabisa. Yaani haijawahi kutokea kwa mwanaume yoyote ile. Nikawa naye kihisia kama jinsi nilivyopatwa na hisia kwako. Usijali, nilikupenda nilipokuona kwenye picha. Kwenye picha? Ndio. Kumbuka kwamba babako ni maarufu sana na nyinyi familia yenu ni maarufu, ila nilipata mashaka ya kwamba nitakupataje ikiwa unalindwa namna hiyo. Ah, jamani. Ila unajua nini Ethan? Nini? Kila jambo kwenye maisha haya linatokea kwa makusudi ya Mungu. Sikutarajia kwa kipindi kama hiki kama naweza kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote. Bianca alizungumza kwa furaha sana. Tukaendelea na safari yetu hadi tukafika kwenye nyumba yake nzuri iliyokuwa imetengenezwa kwa mtindo mmoja mzuri sana wa ghorofa pacha zinazofanana katika mionekano ya nje. Tukaingia ndani na kukaribishwa pale na msichana mmoja mzuri. Fatuma, huyu ni Ethan. Ethan, huyu ni Fatuma, ukiachilia kama mfanyakazi wangu, ila ni mdogo wangu kwa maana kwamba nimeishi naye kwa miaka mingi. Oh, nashukuru sana kukufahamu Fatuma. Hata mimi nashukuru kukufahamu Ethan. Fatu, huyu ni shemeji yako. Nilimwona Fatuma akishtuka kidogo na kisha alitabasamu. Ya, ni shemeji yako, acha kushangaa. Jamani dada, kwani mimi nimeshangaa? Na kuona tu macho yako yamekutoka kweli kweli. Au umepika nini Fatu? Kama kawaida. Mpenzi, Fatu amepika kuku pamoja na chips. Vipi utakula au niingie jikoni mwenyewe? Hapana, hapana. Usisumbuke, hiko chakula kinatosha. Kweli Fatuma alitukaribisha mezani. Bianca kapata jukumu la kunihudumia chakula hiki na taratibu tukaanza kula huku tukiwa tumejawa na furaha. Kwa haraka haraka mtu akitutazama anaweza kuhisi kwamba tumejuana siku nyingi mno, ila ukweli ni kwamba tumejuana leo na katika mahusiano yetu hatujamaliza hata masaa 5. Matukio yote kulishana mimi na Bianca kwa Fatuma yakawa kama ni mshangao mkubwa mno. Shemeji, be, mbona unatushangaa vipi? Unajua sijawahi kumwona dada yangu akiwa katika hali ya furaha kama leo, na ndio maana ninashangaa shemeji. Hajakuleta mchepuko humu ndani? Hata siku moja shemeji, hajawahi. Huu unakwenda mwaka wa 6, sijui sijawahi kumwona akiwa na mwanaume aliyenitambulisha kama ni mpenzi wake. Basi mimi nina bahati, si ndio? Kweli shemeji, yani una bahati kubwa mno. Mpenzi wangu, twende ndani bwana. Bianca alizungumza kwa akinishika mkono. Tulinyanyuka pale kwenye hiki kiti nilichokuwa nimekikalia na tukaanza kuongozana kupandisha gorofani. Tukaingia kwenye moja ya chumba kizuri na kilichokuwa kimepangiliwa vizuri. Bianca Hakuhitaji hata kunipa sekunde za kujifikiria hiki ninachokwenda kukifanya, ambacho kwa namna moja ama nyingine ni usaliti kwa mpenzi wangu Camila. Tukaanza pale kupigana mabusu huku akiwa ananitongoza zangu. Niliposalia na nguo ya ndani mwilini mwangu, akanisukumia kitandani, kisha naye akaanza kutoa nguo zake. Alipanda kitandani akiwa na nguo ya ndani tu. Kwa jinsi alivyokuwa amenona bidada huyo, nilijikuta nikimeza fumba zito la mate. Akanikalia kinoni mwangu na kisha tukaanza pale kupigana mabusu kiasi cha kunifanya nisisimke mwili mzima. Ethan, nakupa usichana wangu. Nakuomba usije ukanichezea. Unataka kuniambia kwamba wewe ni bikra? Ndiyo. Kwanza nilishusha pumzi taratibu, kwani hiki ninachokwenda kukifanya ni ukatili mkubwa mno sana kwa Bianca. Kwani kusema ukweli, Bianca ni daraja la mimi kuweza kufanikisha kile kitu ambacho nimekukusudia kukifanya juu ya baba yake, ni kulipiza kisasi. Mbona huna raha? Swali la Bianca likanitoa kwenye msongamano wa mawazo uliokuwa umeanza kunishika kichwani mwangu. Hapana. Nipo sawa. Una uhakika Ethan? Ya, nina uhakika. Unajua kwamba sikuwahi kufikiria siku hata moja kama nitakuja kupata msichana ambaye amejitunza. Na kweli Bianca, wewe ndio mke wangu. Na nitafanya kila jambo ili mradi uweze kujawa na furaha kwenye maisha yako. Nashukuru sana mpenzi wangu. Bianca akanitoa pale nguo yangu ya ndani. Akamshika vizuri jogo wangu huku akionekana kumtamani vibaya mno. Pasipo hiana, akampeleka pale mdomoni mwake na kisha akaanza kujipatia koni taratibu. Nilianza kuhisi raha ambayo siku zote huwa ninaihisi pale Camila anaponifanyaga huu mchezo kulamba koni. Akili na fahamu zangu zote zikawa nahisi ni Camila ndiye ananipa hii burudani. Nikamlaza chali Bianca na kumtoa pale nguo yake ndani. Taratibu nikaanza pale mimi sasa kupiga deki kwenye kitumbua chake na kumfanya aanze kulia kama mtoto mdogo. Niliendelea kupiga deki mpaka pale nilipojiridhisha mimi mwenyewe. Taratibu pale nikaanza kusasampa jogo wangu kwenye kitumbua cha Bianca. Japo ni kwa mara ya kwanza. Ni maumivu kidogo tu kwa Bianca aliyesikia, ila mimi sikulijali hilo, kwani ndo mara yangu ya kwanza nami kuweza kumpata msichana ambaye ana usichana wake. Taratibu, Bianca alilalama huku akiendelea kusikilizia jinsi ninavyokishughulikia kitumbua chake. Mzunguko wa kwanza, msikilizaji, niliufanya taratibu tena kwa ustadi wa hali ya juu mpaka tunafika tamati. Bianca hakuweza kulalamika kwa maumivu ya aina yoyote ile. Bianca alinikumbatia kwa nguvu mno huku akiwa analia. Siamini Ethan. Kwa nini? Sijui tu mpenzi wangu. Niseme kama kweli leo usichana wangu umeweza kuondoka. Amini tu mpenzi wangu. Bianca alinitazama usoni mwangu kwa sekunde kadhaa. Ethan. Ukiniacha haki ya Mungu nitajua. Siwezi kufanya kitu kama hicho, naomba uniamini. Sitaki kufanya dhambi kubwa kama hiyo. Hivi Ethan, wewe hauna mwanamke kweli? Nilikuwa naye, ila kwa sasa hatuna mahusiano kabisa. Ulikuwa naye hapa Tanzania? Hapana, ni Ujerumani nakoishi. Kwa hiyo kwa Tanzania mimi ni mwanamke wako wa kwanza? Ndio. Asante Mungu kwa kweli. Bianca alizungumza huku akiwa amejawa na furaha kubwa mno. Bianca akaniaga na kuelekea bafuni. Ghafla nilimwona Ethan ambaye ni jini alikuwa amesimama pembeni ya hiki kitanda.
Na kuona unakula bata wa jina.
Wamenishtua.
Pole sana rafiki yangu. Kitu ambacho nimekuja kukusisitiza, hakikisha kwamba humsahau Camila. Unakumbuka maagano ambayo nilikueleza huko nyuma?
Ya. Natambua kwamba nipo kazini. Hata mimi mwenyewe sipendi kumsaliti mpenzi wangu Camila.
Sawa. Zoezi lako lifanye ndani ya muda mchache na uhakikishe kwamba likiisha unamrudia binti wa watu, kwa maana kwamba kitu unachokifanya hivi sasa ni kumpa moyo wa uvumilivu na kutokuwa na wivu mkubwa sana na wewe.
Nashukuru kwa hilo. Vipi wewe na Mary ambaye ni dadangu, mmefikia wapi?
Tunaendelea vizuri.
Mwanasheria na mke wake wamefika wapi? Wamefikia wapi?
Nitakueleza kesho. Sasa hivi acha niondoke hili eneo.
Ethan akaondoka eneo hili na kuniacha peke yangu.
Bianca huku akiwa na furaha sana, alipanda kitandani na kunikumbatia kwa furaha mno. Msikilizaji, siku ya pili asubuhi na mapema tukajiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye hoteli ambayo mimi ninaishi. Tukaingia katika chumba ninachoishi mimi na Jojo, huku nikiwa nimeongozana na Bianca. Tukasalimiana pale na Jojo ambaye tayari tumemkuta akiwa ameshajiandaa kwa kunipeleka ofisini kwa siku ya leo. Tayari nimeshakuandalia nguo. Sawa sawa, nashukuru. Nilibeba nguo zangu na kuingia bafuni. Nilibadilisha nguo na tukaianza safari kuelekea ofisini kwangu, huku tukiwa tumepanda gari moja na Bianca, huku gari mbili za walinzi wake zikiwa zimetangulia kwa mbele. Tukafika ofisini na kila mmoja akaendelea na majukumu yake. Kitu cha kwanza nilichoanza kukifanya ni kuhakikisha kwamba kila mkataba wa mfanyakazi katika kampuni yangu ninaupitia kwa umakini wa hali ya juu. Nilipomaliza kuipitia mikataba yote, nilifanya kikao na wakurugenzi wa vitengo vyote katika hii kampuni na tukapanga mikakati ya jinsi gani tunaweza kuikuza kampuni yetu ndani ya wiki mbili tu. Mikakati niliweza kuwapatia kila mmoja aliweza kuridhika nayo na kuamini kabisa kwamba kwa muda huu niliweza kuwapatia, basi tunaweza tukafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Nikarudi ofisini kwangu huku kichwa changu kikiwa kimechoka kwa kweli, kwani kwa kazi niliyokuwa nimeifanya kwa siku ya leo ni kubwa kuliko kawaida. Pole mpenzi wangu kwa kuchoka, Bianca alizungumza huku akizunguka kwenye meza yangu na kusimama nyuma ya kiti changu na kuanza kuniminyaminya migongoni mwangu. Nikamwambia nashukuru mpenzi wangu. Nimezungumza na baba leo na nimemweleza juu ya mahusiano yetu na sifa zako zote. Ameniomba leo usiku twende nyumbani kwake tukajumuike chakula cha usiku. Habari hii kidogo ilinishtua mno, kwani sikutarajia kwa haraka hivi ninaweza kukutana na adui yangu ambaye nimejiapiza moyoni mwangu ya kwamba ni lazima niweze kumfanyia kitu ambacho hakuwahi kufanyiwa kwenye maisha yake yote. Mbona umeshtuka mpenzi wangu? Vipi? Ni surprise uliweza kunifanyia, kwa maana kwamba sikutarajia kuweza kukutana na rais mtarajiwa wa nchi. Hapo nilizungumza kiunafiki tu kidogo, kwani chuki na mipango ya kumwangamiza baba yake ni mikali vibaya mno. Yeah, ni kweli nimekufanyia surprise mpenzi wangu. Yote ni kwamba nahitaji ufahamu ya kwamba nakupenda na ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Nashukuru sana. Ngoja nielekee ofisini kwangu, kuna kitu ninakwenda kukichukua muda sio mrefu. Ndio, okay, sawa. Kweli bwana, Bianca alitoka ofisini humo. Nilimpigia simu Jojo na kumuomba aweze kufika ofisini kwangu. Na baada ya dakika kadhaa Jojo aliingia na kukaa katika mojawapo ya kiti. Unajua kwamba mipango inazidi kwenda vizuri. Kivipi? Bianca anahitaji leo twende kwa baba yake. He? Haki ya Mungu vile. Tunakwenda kupata chakula cha usiku. Unajua hapo kazi inakwenda vizuri. Ila kwa ushauri wangu haraka haraka kwako, hebu hakikisha kwamba hasira yako ni ficha. Usimwonyeshe ishara aina yoyote huyo mzee. Nadhani umenielewa. Ndio, si nimekuelewa. Na kitu kingine, unajua nimepokea simu kutoka kwa baba. Kuna kazi anahitaji niweze kumsaidia kuifanya. Kazi gani? Bado hajaniweka bayana, ila akinipatia maelezo nitakujulisha. Okay, sawa. Basi jiandae, jioni tunaelekea nyumbani kwao. Unaonaje ukaenda peke yako? Jojo, kweli niende peke yangu? Yes. Kumbuka kule ni ukweni kwako kwa uongo, hivyo unatakiwa kujiandaa vizuri. Yeah. Okay, sawa. Kutokana kwamba nipo na walinzi wake, basi naamini kwamba nitakuwa salama. Okay, poa. Nikusubiri nje au unaelekea ukiwa na nguo zako? Nitakwenda hivi hivi, hakuna haja kuweza kubadilisha nguo. Basi acha nielekee hotelini. Na okay, sawa. Kweli Jojo aliniaga na kutoka ofisini kwangu, na baada ya muda kidogo Bianca aliweza kuingia huku akiwa ameshikilia faili moja. Tunaweza kwenda sasa mpenzi wangu. Tupitie nyumbani kwangu tujiandae na kisha twende huko. Okay, sawa. Kwa mimi hivi, kwani unahisi kwamba siko poa, sina muonekano mzuri? Yeah. Hapo cha kubadilisha labda ni shati. Ila tutapitia katika maduka na kununua shati jingine. Kweli tukanuka ofisini hapa, tukapita katika moja ya duka la nguo, tukanunua pale nguo za kuvaa usiku huu na kisha tukaelekea nyumbani kwa Bianca. Tukajiandaa na kisha kuelekea nyumbani kwao.
Njia nzima Bianca alikuwa ametawaliwa na furaha kubwa mno. Furaha ambayo kusema ule ukweli kwa upande wangu nilikuwa ninajiapia ipo siku moja watakuja kulia kilio kimoja cha kusaga meno. Tukafika katika moja ya jumba la kifahari. Ulinzi mkali umeimarishwa kwenye kila eneo la nyumba hii. Tukapokelewa na mwanamama mmoja aliyekuwa amevalia mavazi ya thamani kubwa mno. Bianca kaniambia huyu ni mama yangu. Bianca alinitambulisha, nikampa heshima zote mwanamama huyu, akanikumbatia huku akiwa amejawa na furaha kubwa sana. Mama, mchumba wangu anaitwa Ethan. Ethan, huyu ndo mamangu mzaa Chema. Nashukuru sana kumfahamu. Hata mimi nashukuru kukufahamu kijana, karibuni ndani. Mwanamama huyu alizungumza kwa furaha kubwa mno. Tuliingia ndani. Sebuleni tulimkuta mzee Paul Mkumbo, akanyanyuka pale kwenye sofa na kusalimiana nasi kwa furaha mno. Bianca, hebu njoo mara moja. Mama yake na Bianca alizungumza na wakaondoka na Bianca sebuleni hapa, wakaniacha mimi na huyu mzee. Ndio kijana, habari yako? Salama kabisa baba. Umesema unaitwa nani? Ethan Klopp. Oh, wewe ndo yule kijana mcheza mpira? Ndio mimi mzee wangu. Ah, safi sana kijana. Unajua sifa zako nimezisikia sikia tu uwanjani. Na imani ya kwamba binti yangu amepata kijana mzuri atakayeweza kumjali. Ya, ni kweli kabisa mheshimiwa. Hapo nilizungumza kwa kujikaza tu, ila kusema ule kweli moyoni mwangu nilikuwa najisikia vibaya mno kukaa nao meza moja tena huyu mzee. Sasa kijana, hebu niambie, asili yako wewe ni nani? Umetokea wapi? Kwa maana sura na muonekano wako ni wa Kitanzania kabisa wewe. Ya, ni kweli mzee wangu. Mimi ni Mtanzania kwa kuzaliwa hapa. Walezi wangu ambao ni mzee Klopp walinichukua kwenye moja ya kituo cha kulelea watoto yatima nikiwa niko mdogo sana, hivyo nimekulia Ujerumani. Ah, kwa hiyo hawakuweza kukuambia maisha yako ya nyuma kwa undani sana, si ndio? Hapana, kwa maana maisha ambayo wamenieleza ni kuhusiana na kituo tu hiko cha watoto yatima, na waliniambia kwamba hiko kituo kwa sasa hakipo. Hapo ilibidi niongee uongo, nitengeneze historia ya uongo ya maisha yangu ya nyuma ili nizidi kuficha uhalisia wangu kwao. Ah, sawa sawa. Ila pole sana kwa kutokuweza kuwafahamu wazazi wako. Nashukuru sana mzee wangu. Jamani, chakula tayari huku. Mama alizungumza huku akitutazama. Okay. Twende tukapata kidogo chakula kijana. Tulinyanyuka hapa sebuleni na kuelekea kwenye eneo ilipokuwa meza ya chakula. Tukakaa pale, vyakula vilikuwa ni vingi vikiwa vimeandaliwa. Mimi na Bianca tukakaa kwenye viti vya karibu kabisa, huku tukiwa tunatazamana na mama, huku mzee Paul Mkumbo akiwa amekaa upande mwingine wa hii meza. Bianca aliniletea chakula changu na kisha akaandaa chakula cha kwake na kisha taratibu tukaanza kula pale. Sasa Ethan, masuala ya mpira na biashara unayahimili vipi kwa wakati mmoja? Mzee Paul Mkumbo alizungumza huku akinitazama usoni mwangu. Mzee, unajua kila kitu kina ratiba yake. Kutokana na kwamba bado sijaanza kucheza mpira kama mchezaji maalum ya timu fulani, hivyo kwa kipindi hiki ninaweza kujali biashara zangu pamoja na makampuni makubwa ambayo nimeachiwa na babangu. Okay, sawa sawa. Una kampuni gani? Hii nilioinunua ni kampuni ya 14. Wow, zote ni mali yako? Kwa sasa ziko chini yangu kwa maana kwamba baba amenirithisha. Sawa sawa kijana. Tukamaliza kupata chakula cha usiku. Mzee Paul Mkumbo kaniomba nikazungumze naye katika ofisi yake iliyomo ndani ya jumba lake hili. Tukaingia katika ofisi yake na akanikaribisha kwa furaha mno. Kijana wangu, kwanza mimi nafurahi sana kwa kuweza kuwa na binti yangu, na nina mambo machache kuzungumza na wewe nikiwa kama baba. Sawa sawa mzee. Hivi unampenda kweli mwanangu au upo naye kwa maslahi binafsi ya kibiashara? Kwa maana ninakwenda kuwa rais. Sasa usije ukaitumia nafasi hiyo kuwa kama ndongao katika serikali yangu nitakayokwenda kuitengeneza. Hapo nilimtazama kwa sekunde kadhaa mzee Mkumbo na kisha nikatabasamu. Hapana mzee wangu. Kiukweli nimempenda binti yako na sina mpango wote ule kumfanya kama ngao katika biashara zangu, kwa maana kwamba mimi nimewekeza katika nchi karibia zote za barani Ulaya na ninaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Hivyo swala la kununua kampuni hapa Tanzania sio ya kwamba nina shida ya uchumi, hapana. Ni moja tu kuifanya serikali yangu iweze kuongeza mapato yake ya kiuchumi kwa kupitia kodi ambayo nitalipa nikiwa kama mmiliki wa kampuni yangu.
Sawa sawa. Mimi nafurahi kusikia hivyo kijana. Je, utanisaidia vipi mimi baba yako mkwe katika kuchukua kiti cha urais? Hapo kwanza nilikaa kimya, moyoni mwangu nikiwa nimejawa na furaha kubwa sana, kwani ndege mjanja anakwenda kuingia kwenye 18 zangu. Unajua mzee wangu, siasa kama siasa, sijajua siasa za huku Afrika kutokana na kwamba sijaishi sana miaka mingi. Ila inahitaji pesa, na kama ni pesa basi isiwe ni pesa ndogo, pesa nyingi. Wananchi wanatakiwa kupata imani kwa yule ambaye wanakwenda kumpa dhamana ya kuwaongoza. Hivyo msaada wangu hapo mkubwa utakuwa ni pesa. Naam, mzee Mkumbo alitingisha kichwa huku akiwa amejawa na furaha. Na ndio maana unajua kijana, mimi sina mashaka kabisa na wewe katika swala zima la kuwa na binti yangu, kwa maana ukiona mtu ana uwezo wa kumiliki kampuni zaidi ya 10, basi ujue ana akili ya ziada. Ya, ni kweli kabisa mzee wangu. Sasa mimi pia nataka kujua kwamba mpango wako wa kampeni uko vipi, na kisha nijue ni jinsi gani naweza nikakuunga mkono. Sawa. Sasa hivi unajua iko hivi, tunakwenda kwenye mchujo wa kichama. Huo nimeshaandaa watu wangu ambao wataniunga mkono na nina imani kwamba jina langu halitokatwa. Sawa, ni mpango mzuri. Jina lako likipita basi nitahakikisha kwamba unaichukua Ikulu. I say, nafurahi sana kusikia hivyo, na ninakuahidi nitahakikisha kwamba ninakupa nafasi kubwa ya wewe kuweza kuwekeza katika kila jambo ambalo unahitaji kulifanya hapa Tanzania. Nashukuru sana baba mkwe. Vipi, mmeshazungumza swala zima la ndoa yenu? Hapana. Hilo nadhani tukiwa tuko tayari katika kufunga ndoa na Bianca basi tutaweza kufahamisha. Basi mimi nawaombea muwe na uvumilivu kidogo. Nikishachukua Ikulu basi nitawaruhusu kufunga ndoa. Sawa baba. Tulimaliza mazungumzo na mzee Mpo Mkumbo na kisha tukatoka ofisini humu na kurudi sebuleni. Tulizungumza mambo mawili matatu na mama mkwe na kisha tukaaga na kurudi nyumbani kwa Bianca. Nimefurahi kuonana na wazazi. Nilizungumza huku nikivua koti langu la suti na kumkabidhi Bianca. Kweli? Ndio mpenzi wangu Bianca. Nimefurahi sana na kuna mambo mengi sana nimeweza kuzungumza na baba. Na nina imani ya kwamba nitamsaidia kwa 100% kuhakikisha kwamba anaingia Ikulu. Kweli? Ndio mpenzi wangu, kwa sasa tumeshakuwa familia moja. Asante mpenzi wangu. Bianca alizungumza huku akiwa ananikumbatia kwa nguvu. Naam, msikilizaji, siku zilizidi kusonga mbele huku kampuni yangu ya mawasiliano ilikuwa ikikua kwa kasi mno. Ndani ya mwezi mmoja kampuni yangu ilishika namba 2 kwa mauzo kati ya kampuni 10 zinazoshughulika na masuala ya mawasiliano Tanzania. Kama nilivyoahidi wafanyakazi wangu, niliongeza pale mishahara yao kwa 25% kwa kila mmoja, jambo lililozidi kuniletea sifa kubwa mno kwa wafanyakazi wangu. Kadiri siku zilivyozidi kwenda ndivyo jinsi Bianca alivyozidi kunipenda na kuchanganyikiwa kwa penzi langu. Kichwani mwangu sikuweza kabisa kumsahau Camila, ambaye kila siku huwa ninazungumza naye katika simu. Mzee Paul Mkumbo alifanikiwa kuweza kuchaguliwa jina lake kuwa mgombea urais katika chama chake cha siasa.
Ethan.
Hapo nilisikia sauti ya Ethan mwenzangu ambaye ni jini ikiniita katika ufahamu wangu wa akili. Nikamwambia ndio.
Muda wa kurudi Ujerumani sasa unakaribia. Na binti wa watu hivi sasa anahitaji kuwa na wewe. Kila siku ninajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba anakuwa ni mtu mwenye furaha pasipokuwa na wewe.
Kwanza nilishusha pumzi yangu huku nikijishika paji langu la uso kwa mkono wangu wa upande wa kulia. Lakini sasa Ethan, huku mimi mipango yangu ndio inakwenda kukamilika.
Itachukua muda sana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe sana?
Kumbuka kwamba tayari Baba Camila ameshinda uchaguzi na zimebaki wiki chache kabla hajaapishwa kuwa rais wa Ujerumani.
Kwa hiyo nataka turudi Ujerumani pasipo mimi kufanya jambo lolote kwa huyu mzee?
Ukiwa Ujerumani unaweza kukamilisha mipango yako.
Kivipi Ethan? Mbona nivuruga?
Kwanza unatakiwa kukipa nguvu chama pinzani kwa siri sana. Lakini pili, hakikisha kwamba unawapa mipango yote ya adui yako ambayo anakwenda kuifanya. Unajua kwamba siasa ni vita. Pasipokuwa kuna silaha, basi adui yako hawezi kuanguka.
Na huyu binti yake huyu nitaachana naye vipi?
Huyo mwage, mwambie kwamba Asimamie kampuni, kuna mambo yametokea Ujerumani na unahitaji kwenda kuyashughulikia kwa haraka sana.
Lakini Ethan, unahisi kwamba hilo swala atanielewa?
Wewe ni mwanaume, hakikisha kwamba anakuelewa na hiyo ndo itakuwa tiketi ya kumwacha.
Sasa kampuni yangu akiamua kuisambaratisha kutokana na kutaka kulipa kisasi cha mapenzi, je, itakuwaje?
Nitashughulika naye mimi.
Wewe utamfanya nini?
Nitamua.
Hii. Hapo nilikaa kimya huku nikijifikiria sana, kwani maamuzi ambayo anataka kuyachukua Ethan kwa huyu mwanadada Bianca kwa namna moja ama nyingine hastahili kabisa kufanywa hivyo. Sasa Ethan, unahisi kumua Bianca ni muhimu kweli?
Nitamua pale atakapohitaji kulipiza kisasi juu yako.
Hapo sawa. Ila kabla sijaondoka nchini Tanzania nahitaji kufanya jambo moja.
Jambo gani, Ethan?
Nahitaji kukutana na mgombea wa urais wa chama pinzani. Nahitaji kuzungumza naye mambo mawili matatu.
Sawa, ila hakikisha kwamba unakutana naye kisiri.
Sawa, ila nitaonana naye vipi ikiwa Jojo simuoni kwa sasa toka alivyoniaga hadi sasa hivi sina mawasiliano naye?
Ngoja nitakufahamisha baadaye jinsi ya kuonana naye.
Sawa. Jini huyu Ethan akaondoka, nikabaki peke yangu ofisini. Mlango ukafunguliwa na akaingia pale Bianca huku akionekana akiwa na furaha kubwa sana, kwani kitendo cha babake kuchaguliwa kuwa mgombea urais wa chama tawala basi ni moja sifa kubwa sana kwenye familia yao. Mume wangu, unaendeleaje? Bianca alizungumza huku akizunguka zunguka kwenye meza yangu. Alinibusu mdomoni mwangu kwa furaha mno, nikamwambia salama tu mama watoto. Jamani, mimi nimekuja kukuomba ruhusa mara moja. Ruhusa gani? Kuna mkutano wa wamama. Kidogo mama anakwenda kuzungumza nao. Hivyo ameomba nimsindikize. Si unajua masuala ya kampeni. Oh, okay, sawa sawa. Unaweza kwenda. Mimi nitaelekea hotelini nikitoka hapa. Na kama utapata nafasi basi unaweza kufika. Usijali mpenzi wangu, tutawasiliana. Ndio, okay, sawa. Tukapigana pale mabusu na Bianca na kisha akatoka ofisini kwangu. Nilichukua simu yangu na kumpigia Camila. Simu yake ikaita mpaka ikakatika. Nikarudia kupiga kwa mara ya pili, ikaita kwa sekunde kadhaa na kisha akapokea. Niambie mpenzi wangu. Safi mume wangu, vipi? Poa, unaendeleaje Camila? Ndio niite Camila. Mimi naendelea vizuri hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu. Kwa nini unasema hivyo hivyo? Na hamu na wewe mume wangu. Nimechoka kukaa huku porini mimi peke yangu. Nahitaji kuja huko kwa Dar es Salaam au nirudi nyumbani Ujerumani. Maneno ya Camila yakanifanya kwanza nikae kimya kwa sekunde kadhaa huku nikifikiria ni nini cha kuzungumza. Mpango na kwenda kukamilisha mpenzi wangu. Naomba muda kidogo sana wa kuvumilia, sawa mama? Sawa, ila lini utakwisha mpango wako huo? Ndani ya wiki moja hivi au mbili. Mimi nakupa wiki moja ya mwisho. Nahitaji haki yangu mume wangu. Nimekuwa ni mtu wa kufanya mazoezi magumu ili tu nipoteze hamu ya kufanya mapenzi. Tafadhali Ethan, nakuomba bwana nije. Sawa mpenzi wangu. Hivi Jojo yuko huko? Nilimwona wiki kadhaa zilizopita. Kwani wewe huko hayupo? Hayupo. Unaishije peke yako sasa huko? Nimeshazoea maisha hapa mpenzi wangu. Hapana. Ethan, kesho namuomba Dani anilete huko. Kesho? Ndio kesho. Shika hayo mambo mawili niliyokueleza. Kwa heri mume wangu. Namaliza kufanya mazoezi. Camila alikata simu. Unajua nilijikuta mwili wangu mzima ukianza kujawa na joto kali mno. Jasho lilianza kunitiririka usoni mwangu mpaka nilijikuta nikivua koti langu la suti. Nilinyanyuka na kuanza kuzunguka zunguka ndani ya ofisi yangu. Kwani ujio wa Camila jijini Dar es Salaam unaweza kuniharibia kabisa mipango yangu yote niliyokuwa nimeipanga. Nikapata wazo la kumpigia Dani simu yake. Nikaitafuta namba yake na nikaipata. Nikampigia simu yake, iliita na baada ya muda akapokea. Ndio Dani. Vipi, mbona unazungumza kama una wasiwasi mwingi? Nina shida. Shida gani? Nimetoka kuzungumza na mke wangu hivi sasa na kesho anahitaji kuja Dar es Salaam. Sasa mpango wangu bado sijaumaliza. Utanisaidiaje katika hilo ndugu yangu? Ni kweli alishanieleza hilo jambo leo asubuhi. Sasa wewe unatakaje? Nahitaji umlete baada ya wiki moja. Sawa, nitajaribu kwa maana kwamba hivi sasa unajua mkeo amekuwa ni king'ang'anizi sana, anahitaji sana kuondoka huko porini. Naomba unisaidie kwa kweli kwenye hilo. Sawa, nitajaribu. Nashukuru sana Dani. Nilikata simu, nilitoa kitambaa changu mfukoni na kujifuta jasho langu usoni. Hamu ya kukaa ofisini hapo kwanza iliniisha kabisa. Nikachukua koti langu na kutoka. Nikiwa katika korido nilikutana na wadada wawili waliokuwa wameumbika vizuri sana na walikuwa wamevalia sare za wahudumu wa wateja wa mapokezi. Habari yako mkurugenzi? Salama.
Mnaelekea wapi? Ofisini kwa meneja masoko. Kwani leo ni lini? Ijumaa. Okay, nani ambaye anafahamu sehemu inaitwa Bagamoyo? Mabinti hao wakatazamana huku akitabasamu. Sote tunapafahamu boss. Okay. Sasa kesho naomba kama hamtojali tuweze kuelekea pamoja, kwa maana kwamba nahitaji kutembea tembea eneo hilo. Na mimi ni mgeni hapa jijini Dar es Salaam. Sawa, mkurugenzi, hakuna tatizo. Nikatoa wallet yangu mfukoni kwa nyuma na nikatoa pale kadi ya biashara zenye namba zangu za simu, nikawakabidhi kila mmoja kadi yake. Wasichana hao walionekana kufurahi sana, kwani namba yangu ni adimu kwa wafanyakazi wa kawaida. Ila msimueleze mtu yoyote juu ya hili swala, sawa? Sawa mkurugenzi, siri yako ipo salama kwetu. Nashukuru. Mna magari nyie? Hapana. Nikatoa noti mbili za $100, nikawakabidhi kila mmoja, nikamwambia kesho saa 4 mtanipigia simu na nitawaelekeza wapi pa kuweza kuja, sawa? Sawa mkurugenzi. Wasichana hawa walizidi kufurahi. Hakika Tanzania ina wanawake wazuri vibaya mno. Nikaachana nao hao huku kwa mara kadhaa nikawa nageuka nyuma. Niliingia kwenye lifti na moja kwa moja nikaelekea mpaka chini ya ardhi ambapo ndipo yalipo maegesho ya magari ya wafanyakazi wa kampuni hii. Nikaanza kutembea kuelekea kwenye gari langu nilipokuwa nimeliacha. Nikiwa tu wachache kutoka lilipo gari langu, nilisikia kama kuna mtu ananifuata nyuma. Nilisimama na kisha nikageuka, ila sikuweza kumkuta mtu yoyote. Wasiwasi kidogo kaanza kuniingia, kwani eneo hili lilikuwa limetulia na halina watu kabisa zaidi ya magari mengi yapatayo zaidi ya 100. Nikaanza kutembea kwa mwendo wa haraka haraka mpaka kwenye gari langu. Nikatoa funguo mfukoni mwangu, nikafungua mlango wa gari na kisha nikaingia ndani huku nikijaribu kutazama eneo nilipokuwa nimetoka ili niweze kumuona mtu ambaye alikuwa ananifuatilia kwa nyuma. Niliwasha gari hili na taratibu nikaanza kuondoka katika hili eneo kabla sijafika hata mlango wa kutokea. Ghafla mbele yangu alisimama mtoto mdogo mwenye umri wa miaka kama 4 au 5 hivi. Jambo ambalo ilinilazimu kufunga breki za ghafla ili nisimgonge yule mtoto. Mtoto huyo alibaki akiwa ameduaa tu huku hali yake ikionekana kudhoofika kwa shida, kwani mavazi yake ni machafu kiasi. Ilibidi nishike kitasa cha kufungulia mlango, ila roho yangu ilisita kabisa kufungua mlango wa gari, kwani sifahamu huyu mtoto ameandamana na nani. Nilimpiga honi kadhaa, ila mtoto huyo hakusogea zaidi tu ya kumwagikwa na machozi usoni mwake. Nikajiuliza ametumwa au nini? Nilizungumza huku nikigeuka na kutazama pande zote za eneo hili, ila sikuweza kumuona mtu yoyote. Nikatoa simu yangu mfukoni nikawapigia walinzi wa eneo hili. Niliwaomba waje eneo hili la maegesho ya magari haraka mno. Walinzi hawakuchukua muda mrefu sana, walifika, nami ndipo nikatoka kwenye gari hili. Nikasema, ninamshangaa huyu mtoto. Amekataa kabisa kutoka mbele gari langu kabisa kabisa. Niliwaambia hivyo hawa walinzi baada ya wao kuweza kufanikiwa kumtoa mtoto huyu mbele ya gari langu. Mlinzi mmoja akamuuliza kwa kufoka sana kwamba wewe umeingiaje, wewe umeingiaje humu? Nikasema usimfokee, hebu mlete. Nilizungumza kwa upole, mlinzi huyu akamleta mtoto huyu sehemu nilipokuwa nimesimama. Taratibu nilichuchumaa ili niweze kuwa kimo sawa na huyu mtoto ambaye katika kumtazama kwa karibu nikagundua ni mtoto wa kike. Nikamwambia unaitwa nani? Mtoto huyu alibaki akinitazama huku akiendelea kulia sana kwa uchungu mno, jambo ambalo lilitushangaza sote katika hili eneo. Nikasema binti usilie, sawa eh? Nilizungumza huku nikitoa kitambaa changu na kuanza kumfuta pale machozi yake usoni. Unaitwa nani binti? Binti huyo hakunijibu zaidi ya kunishika shavu langu la upande wa kulia. Taratibu alinikumbatia kwa nguvu sana huku akiendelea kulia. Alitoa kipande cha gazeti kwenye mfuko wa suruali yake hii iliyokuwa imechakaa, akanikabidhi kipande hiki cha gazeti. Taratibu nikakifungua. Sikuamini macho yangu mara baada ya kukuta picha yangu nikiwa niko uwanjani na timu ya shule ninayosoma. Mimi ni shabiki yako, alizungumza kwa upole sana huku machozi yakimwagika usoni mwake. Nilijikuta nikilengwa lengwa na machozi huku nikimuonea sana huruma huyu binti. Nimelitunza hilo gazeti na jana nilipokuwa ninaombaomba nje ya geti la ofisi yako nilikuona, nilijua nimekufananisha, kumbe kweli ni wewe ndio Ethan. Oh. Binti huyu alizungumza kwa upole na uchungu mno. Alinikumbatia tena huku akilia sana. Nilijikuta nami nikimwagikwa machozi. Sikujali harufu ya uchafu iliyokuwa inamtoka binti huyu. Niliendelea kukumbatiana naye hivyo hivyo. Nilimnyanyua binti huyu na kuanza kutembea naye hadi kwenye gari langu. Unaitwa nani? Clara. Oh, Clara. Ndio. Una jina zuri sana. Nyumbani ni wapi? Binti huyu alikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akinitazama usoni mwangu. Alitingisha kichwa, jambo lililonifanya kwanza nimshangae kidogo. Nikamwambia unamaanisha nini? Mimi ni ombaomba, sina nyumbani kokote, mimi nalala. Hayo ndo maisha yangu.
Nilihisi maumivu makali sana moyoni mwangu, kwani binti mdogo kama huyu hana makazi maalum. Okay, wazazi wako wako wapi?
Walishafariki miaka 2 iliyopita, walipata ajali ya gari, hivyo baba mdogo alinichukua na kunilea. Ila kwa mateso waliokuwa wananipatia yeye na mke wake, niliamua kutoroka nyumbani na walichukua kila kitu cha babangu na kuniacha kama nilivyo.
Maneno binti huyu yalizidi kuniumiza moyo wangu. Akafunua shati lake mgongoni. Mimi na walinzi wote tulibaki tumejawa na mshangao, kwani alikuwa na makovu na majeraha mengi vibaya mno, kiasi kilichonifanya nizidi kumwagikwa na machozi. Babako mdogo yuko wapi?
Anaishi Mbezi kwenye nyumba ya baba.
Mbezi ni wapi? Hapo niliwauliza walinzi hawa huku nikiwatazama kwenye nyuso zao. Wakaniambia ziko Mbezi mbili, ni Mbezi Beach au Mbezi ya Kimara. Wewe mtoto tujibu. Mlinzi alimuuliza hivyo huyu mtoto huku akimtazama usoni mwake, na yule mtoto akasema Mbezi ya chini. Mimi nikauliza ndo ipi Mbezi ya chini? Hapo nikawauliza hao walinzi, wakasema hapo anazungumzia Mbezi ya Kimara. Nikamwambia wewe mtoto, si unapakumbuka nyumbani?
Napakumbuka.
Nikamwambia wewe na wewe ingieni kwenye gari tuelekee huko. Sawa mkurugenzi. Tukaingia kwenye gari na walinzi wa kampuni yangu na taratibu tukaianza safari ya kuelekea Mbezi ya Kimara, huku Clara alikuwa akituelekeza njia ya kuweza kufika huko kwao. Mkurugenzi. Mlinzi niliyokuwa nimekaa naye siti ya mbele aliniita kwa sauti ya upole. Nilimuitikia huku nikiwa na mtazamo usoni mwake. Mkurugenzi, unajua bila kukuvunja heshima mimi nina wazo. Zungumza. Kwa mtazamo wangu mimi naona kuelekea nyumbani kwa huyu binti sio jambo sahihi. Unaonaje tukaanza na taratibu za kisheria, kwa mfano kuelekea polisi? Kule kuna kitengo kabisa kinashughulika na watoto aina hiyo, na tukitoka huko basi tutakuwa tuna nguvu ya kuelekea kwao. Hapo nilijifikiria kwa muda, kwani wazo hilo alilokuwa amelitoa huyu mlinzi wa kampuni yangu ni zuri sana. Nikasema alafu kweli, sasa tunaelekea katika kituo gani cha polisi? Kituo kikuu. Kituo kikuu cha kati. Mimi na imani kabisa kwamba ndio kituo kizuri, wanaweza kusikiliza shida yetu. Okay, sawa. Nielekezeni huko. Mlinzi huyu alianza kunielekeza njia za kupita, kwa maana ya kwamba jiji hili la Dar es Salaam mimi bado ni mgeni kwa baadhi ya maeneo. Tulifika katika hiko kituo cha polisi, tukakaguliwa kabla kuingia ndani. Baadhi ya askari wakaanza kuulizana mara baada kuniona nikiwa nimesimama kwenye moja ya hoteli, huku nikiwa nimemshika mkono mtoto huyu Clara. Askari mmoja wa kike ambaye yuko eneo la mapokezini aliniita kwa kuniambia, samahani kaka, sogea hapa. Taratibu tukasogea eneo alipo. Tusaidie nini? Kuna swala huyu binti hapa, kama tunaweza kuzungumza ofisini basi ningeomba msaada huo. Afande Mwanaidi, hebu mchukue huyu kaka na mkafanye mazungumzo naye ofisini. Afande huyu wa kike alitoa maelekezo kwa mwenzake, kwa tukaongozana na afande Mwanaidi mpaka kwenye moja ya ofisi. Alitukaribisha, tukaketi kwenye viti vilivyomo katika eneo hili. Nilianza kuelezea jinsi nilivyokutana na mtoto huyu, na kisha Clara naye akahojiwa historia ya maisha yake. Kile ambacho tulikuwa tumekizungumza afande Mwanaidi alikuwa amekiandika kwenye faili. Akasema subirini. Afande huyu Mwanaidi alizungumza hivyo huku akinyanyuka kwenye kiti chake na kutoka ndani ya hii ofisi. Baada ya muda kidogo akarejea na baba mtu mzima hivi mwenye kitambi kikubwa kiasi, huku begani mwake akiwa na nyota kadhaa ambazo sifahamu ana cheo gani katika jeshi hili la polisi. Akasema tu, kijana, kwa maelezo niliyopewa ni kwamba umemwokota huyu binti. Nikasema ndio, hujakosea kabisa mzee wangu. Sawa. Binti unapakumbuka kwenu?
Ndio.
Mwanaidi, hebu andaa askari wanne.
Sawa mkuu.
Afande Mwanaidi alitoka humu na kutuacha na huyu mzee. Naitwa Kimaro, ni mkuu wa polisi kanda maalum. Nashukuru kukufahamu mzee, mimi naitwa Ethan. Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Wewe ndio ule mchezaji wa mpira, si ndio? Ndio, ni mimi. Oh. Karibu sana Tanzania. Nashukuru sana. Kuna jambo jingine ambalo hatukumuelezea afande aliyetoka. Kuna haya makovu mgongoni mwa huyu binti, hakika yameniuma sana moyoni mwangu. Hapo nilizungumza huku nikiinyanyua t-shirt hii ya Clara mgongoni mwake. Mkuu wa polisi alishikwa na butwa, kwani ni makovu makubwa sana. Yaani kwa uzee wangu wote huu na mambo mengi niliyopitia katika jeshi la polisi, ila sijawahi kuona makovu kama haya. Asa kuna watu ni wanyama sana hapa duniani. Binti aliyefanya hivi ni nani?
Baba mdogo na mke wake,
alisema yule mtoto Clara. Na ndipo mlango ulifunguliwa akaingia afande Mwanaidi. Akasema mkuu tayari.
Okay, sawa, nakuja. Afande Kimaro alizungumza huku akiendelea kutazama majeraha ya Clara mgongoni, ambayo kwa namna moja ama nyingine pia alimshangaza Afande Mwanaidi. Tulitoka ofisini humo, askari wakaingia kwenye gari lao pamoja na mkuu wao, na sisi tukaingia kwenye gari tuliokuwa tumekuja nalo na walinzi wa kampuni yangu, na kisha tukaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa baba mdogo wa Clara, huku gari letu likiwa limetangulia mbele. Kutokana na foleni za hapa na pale, ilichukua lisaa zima kufika katika nyumba moja kubwa kifahari ambayo ina gorofa moja kwa juu. Tukashuka kwenye magari, mkuu wa polisi kanda maalum akatembea mpaka getini. Aligonga kwa muda kidogo na mlango ukafunguliwa na mlinzi wa nyumba hiyo. Bosi wako tumemkuta? Ndio. Mlinzi alijibu kwa kigugumizi. Mkuu wa polisi alianza kuingia na askari wengine wakamfuatia kwa nyuma, akiwemo askari anayemlinda. Nami nikaingia ndani ya jumba hili huku tukiwa tumemshika mkono Clara. Akatoka msichana mmoja mweupe kiasi huku akiwa amevalia kijisiketi kifupi. Kuna nini kinachoendelea? Clara alijificha nyuma yangu mara baada ya msichana huyo kutazamana na sisi.
Huyo ndo mama mdogo.
Mpigeni pingu ya kwanza. Na mume wako yuko wapi?
He?
Jamani, kuna nini? Mnanikamataje nikiwa sina kosa? Maneno ya msichana huyu hayakuwazuia maaskari hawa kumpiga pingu mikononi mwake. Akatokea kijana mmoja hivi, kwa kumkadiria ana umri wa miaka kama 30 hivi. Baby, nini kinachoendelea hapa? Mbona sielewi? Alizungumza kijana huyo kwa sauti ya mapozi. Huyu ndiye baba mdogo, si ndio? Nilimuuliza Clara huku nikimtazama usoni mwake. Clara alinijibu kwa kutingisha kichwa ya kwamba ndio huyo baba yake mdogo. Askari walimkamata kijana huyo naye akapigwa pingu. Askari wakawaingiza ndani ya nyumba hii na sisi tukaingia. Unajua, hatukuamini macho yetu kukuta pakti kadhaa za madawa ya kulevya zikiwa ziko mezani eneo la hapa sebuleni, huku misokoto ya bangi na pombe kali nazo zikiwa ziko juu ya meza hii. Washenzi kabisa hawa. Hebu kagueni nyumba nzima. Mkuu wa kituo kanda maalum alizungumza na askari walianza kutawanyika huku wengine wakipanda gorofani wakiwa na bunduki zao. Clara alikimbilia moja kwa moja picha iliyopo mezani mwa meza ya TV kubwa. Akakumbatia picha hiyo huku akiwa anaendelea kulia kwa uchungu mno. Nilimsogelea, nilitazama picha hiyo na kukuta akiwa yeye pamoja na wazazi wake, baba na mama. Mkuu, tumekuta begi hili hapa lina pesa za kigeni. Askari mmoja alizungumza huku akiwa anashuka ngazi za kwenye gorofa hili. Begi kubwa kiasi la mgongoni liliwekwa mbele ya mkuu wa polisi. Pesa za kigeni, dola za Kimarekani zilikuwa zimejaa katika ile begi. Pumbavu. Hawa ni wauzaji wa madawa kulevya. Clara, unafahamu hilo swala? Mkuu wa polisi alimuuliza mtoto huyu Clara. Clara alitingisha kichwa kimaanisha kwamba analifahamu jambo hilo. Oh, Mungu wangu. Hebu pigeni picha vidhibiti vyote na hakikisheni kwamba hawa wahalifu wanafika kituoni. Sawa mkuu. We mtoto wewe, hujakoma? Baba mdogo wa Clara alizungumza huku akimtazama Clara kwa hasira sana. Askari mmoja alimzaba kofi moja zito la usoni, akamwambia kaa kimya, washenzi nyinyi. Sikiliza Clara, nikitoka na kata shingo yako hiyo. Na kwa pia kia Mungu na kata shingo yako. Wewe, hebu twende. Baba mdogo wa Clara alisindikizwa na mateke na maaskari waliokuwa wamemkamata, wakapakizwa kwenye gari la polisi, huku sisi tukibaki na mkuu wao pamoja na mlinzi wake. Hao watu ni washenzi sana hao. Kumbe chanzo cha kumpa mateso huyu binti ni kutokana na hii biashara yao. Hata mimi nahisi hivi mkuu. Aisee, tunashukuru sana Ethan, na hawa tunakwenda kuwabana na kuhakikisha kwamba wanatueleza juu ya wasambazaji wenzao madawa kulevya. Sawa sawa mkuu, nitashukuru sana kama mkilichukulia hatua jambo hili, na kama inawezekana wakapotelea kabisa jela, kwa maana kwamba kama mlivyoweza kumsikia baba mdogo huyo wa huyu mtoto anakiri kwamba lazima atamuua huyu mtoto. Sasa hiyo ni hali ya kumtishia. Ni kweli, ila nitahakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Nashukuru sana. Huyu binti mimi ngoja nimpeleke sehemu hivi afanywe matibabu na usafi wa mwili. Nitajitahidi kumwekea wanasheria wenye uwezo mkubwa na kuhakikisha kwamba wanamsimamia kesi yake na mali za wazazi wake zinarudi mikononi mwake. Sawa sawa Ethan.
Laiti kama Tanzania tungekuwa na vijana 10 kama wewe, wenye mioyo kama ya kwako, na imani kwamba nchi hii isingekuwa na ombaomba wengi hivi. Nashukuru sana mkuu. Polisi wengine wakafika katika eneo hili. Tukaagana hapa na kuondoka na Clara. Tukiwa tuko njiani ndani ya gari, nilimpigia simu Bianca na kumweleza kila jambo lilikuwa limetokea. Bianca alishangazwa sana. Akaniomba nimpeleke Clara nyumbani kwake akapatiwa huduma na msichana wake wa kazi. Nikasema ngoja kwanza nimpeleke hospitalini, akifanyia huduma zote za kiafya ndipo naelekea naye nyumbani.
Sawa mume wangu, lakini pia mimi nitachelewa kurudi. Si unajua tuna mambo ya siasa haya.
Usijali mpenzi wangu.
Baadaye.
Nilikata simu na kuelekea hospitalini. Nikalipia matibabu ya Clara yote na madaktari wakanishauri waweze kumpumzisha kwa siku ya leo, kwa maana ya kwamba wanahitaji kumwongezea maji mwilini pamoja na damu, kwani afya yake imedhoofika sana. Nikakubaliana na madaktari hawa huku nikiahidi ya kwamba nitarudi siku inayofuata ili nimjulie hali, na kisha nikaanza safari ya kuelekea hotelini kujipumzisha. Naam, asubuhi na mapema nilielekea hospitalini na kukuta hali ya Clara ikiendelea vizuri sana. Kiukweli naamini akikaa hapa kwa siku ya leo, kesho basi tunaweza tukamruhusu. Daktari nilimwachia jukumu la kumtazama alizungumza hivyo huku tukiwa tumesimama pembezoni mwa kitanda cha Clara. Dokta, je, vipi kuhusu vipimo vingine? Vipo vizuri kweli? Ndio, ila ana malaria pamoja na UTI. Ila ni magonjwa yote hayo tumeshaanza kumpatia dozi za kumchoma sindano na kesho atamalizia sindano hizo. Clara, unajisikiaje?
Safi tu Ethan, nashukuru kwa msaada wako.
Clara alizungumza huku machozi akimlengalenga usoni mwake. Nikasema usilie mtoto mzuri. Ni jukumu langu kuhakikisha kwamba unakuwa salama, sawa? Hapo simu yangu ilianza kuita. Nilitoa mfukoni na kukuta ni Bianca ndiye alikuwa ananipigia. Nikatoka nje chumba hiki ili niweze kuzungumza naye.
Umemkaje mume wangu?
Nimeamka salama, vipi wewe?
Safi, upo hotelini au?
Hapana, niko hospitalini hivi sasa, nimekuja kumtazama mtoto.
Oh, anaendeleaje?
Yuko vizuri.
Sawa, ila samahani mume wangu, leo hatutoweza kuonana kwa sababu tunatakiwa kwenda Mwanza na mama. Kuna wanawake wengine wanakwenda kuonana nao. Hivyo tunaweza tukarudi usiku na ndege au tukarudi kesho asubuhi.
Okay, sawa, ila nakuomba tuwe makini.
Usijali mume wangu, niko makini sana katika kila hatua ya maisha nayoipiga.
Okay, sawa, mimi nitashinda hapa na huyu binti na kisha nitakwenda kazini mara moja. Tutawasiliana.
Sawa mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Bianca alikata simu, nilirudisha mfukoni mwangu, nikarudi chumbani humo. I say, nilijikuta nimejawa na mshangao kwa maana ya kwamba dokta nimemkuta akiwa amelala chini huku damu nyingi zikiwa zinamwagika usoni mwake, na Clara alikuwa hayumo ndani ya hiki chumba, huku dirisha moja la chumba hiki likiwa liko wazi. Jambo ambalo lilikuwa linanipa ishara ya kwamba kuna jambo la hatari limetokea katika hili eneo. Hebu usikose katika sehemu ya 9 ya huu mzigo wa kusisimua unaoitwa Power. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na Eda Zari James Sulu. Bwana, tukutane katika sehemu ya 9. Asante na kwaheri.